Kuna utu twingine twenye tuko karibu na workstation.
Mm.
You guys were coming from the, we had a meeting at the lunch session, so you guys came talking and you were holding each other.
Mm.
I'm like, holding each other? He was putting his hands on you.
Mm.
I'm like, that's normal back home.
Yeah.
Like, for real? Yeah.
Yeah. Mm.
Yeah, akaniambia, guess what? Everybody see here, they think you guys have something.
Have a thing.
Have a thing. Mkono yake kuna venye ulikuwa unaitwist, hata haizi kugonga, unaitwist design fulani, anapiga nduru.
Mm. Mm.
Hata anaachilia ukisu.
Kuna kitu yote ile iko happen ukideal na mm.
Yeah, oh yeah, time ya COVID.
Mm. Yeah. Mm.
Pia wako na culture zingine zo uudhi.
Mm.
Unajua mlami anakufanyanga hivi akikuita.
Mm.
Wewe nikikuita hivi unaweza sikiaje?
Oh. Iko Nini.
Iko nini?
Episode 508, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na msee anaitwa Roba, na Roba anakuwaga the CEO wa Legacy Sounds and Entertainment. And of course pia nilikuwa nacheki stori zake, nacheki ulianzaga na Park Sounds. Park Sounds kwa tunajua na stori za ni sound za gari, eh?
Muziki ya mandai, matri sana sana. Na matatu ndio ilikuwa main
Yeah. Mm.
market ya Park Sound.
Yeah.
Yeah, that was back then. So hapo ndo nililearn vitu mob sana. Nilitoka college straight.
Mm.
Nimegraduate hapo graphics ka nimepata mboka hapo Park Sound.
Yeah. Alafu pia nicheki uliwork na Big Kev, eh?
Oh yeah, so Bikev alikuwa main planner wa East African Motor Show.
Mm.
So hapo ilikuwa ni teamwork, tulikuwa gani Park Sound, sasa sisi Park Sound kulikuwa Ash, Mashauto na sasa wasee wengine walikuwa wanafunga music, kama technician kina Toby the late, alikuwa Kichimbi Entertainment.
Mm. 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 Oh, okay.
Alafu kulikuwa na Moha Graphics.
Mm.
Hao sasa ni watu wa kitambo. Kulikuwa na Hassan, alikuwa na Hassan, anaitwa Hassan Rasta, kina Kevo Auto.
Yes. Mm.
So si Park Sound main job yetu tulikuwa ni kuprovide rims, tires, alafu tunauza space.
Mm. Mm.
Unaona kama tukifanya Jamhuri Gardens, I mean Uhuru Gardens, tulikuwa tunafanya tukipiga meeting, Bikev alikuwa na plan story ya maartists, stage, lighting, hiyo ndio ilikuwa sekta yake kabisa.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Alafu Mashauto wanaleta magari, zile gari kalikali zenye wamepimp, malimo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa si Park Sound ndio tulikuwa tunaleta marims, taya na sound system za magari.
Mm.
Alafu sasa si ile kitu tulikuwa na advantage, zile shop zilikuwa zinafungwa hiyo time juu kila youth man alikuwa anataka kufungua sound shop ya kufunga ngoma juu ilikuwa marketable then.
Mm. Mm. Yes.
Kulikuwa na pale Ngara, mavijana wa pale Ngara, Sound Lab, kina Andrew, kina Kama, kina Jarula, hao pia walikuwa maboys wetu, so walikuwa wanakama na buy mali kwetu, alafu tunauzia space.
Yeah. Mm.
Kuja Buru kulikuwa kina Monga Banita, kuna kijana anaitwa Toby the late, wana buy sound systems.
Mm.
Unaona, so Park Sound tulikuwa hatukuwa nayo competition big sana, tukileta ma Pioneer, ma Kenwood, ma Sony, tulikuwa si ndio tulikuwa kama main suppliers.
Mm. Mm. Mm.
So wase wengi wakifungua mashop wapi wapi, so hiyo ndio ilikuwa combination.
Oh, okay. Mm.
So tukipiga meeting pale nilikuwa nasikia venye vitu zinaenda, so mimi nilikuwa nakaga kwa boardroom ya Park Sound cause Dosi alikuwanga busy most of the time, so tunakaa pale na Bikev na Mash, so wananiambia zile vitu, mimi nilikuwa tu mtu wa kuambiwa hiyo time, hii ndio kitu tunataka.
Mm. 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 Mm.
Ash tukileta mzigo ya rim ananiambia utafutie zile rim kali, so zikikaa mnazisunda.
Mm.
So hata wase wengine wakikubuy rim, Ash ako na zile rim kali kali juu tunataka pia tu maintain hiyo brand.
Mm. Mm.
Akiulizwa hii rim ilitoka wapi, ni Park Sound. So unaona huwezi pata hiyo rim place ingine isipokuwa Park Sound.
Yeah.
So mtu pia unaona inapea Ash biashara ya kupimp gari. So gari yangu nataka ipimpiwe na Ash juu Ash ako na connection ya vitu kali kali kutoka Park Sound.
Mm. Mm. Oh, okay. Na nani alikuwaje? Like at what point ndio mkaka mkujua saa Big Kev yuko na cancer, yuko na ile tumor yake?
Masi mimi nilijua nikiwa nishatoka Park Sound.
Oh, okay. Mm.
Kwa saa hiyo time pia alikuwa anatuletea zile trucks, tunazitanga trucks lakini pickup.
Mm.
Pick up trucks za Obey Your Thirst, zile za Sprite. Sijui kuna unakumbukanga alikuanga na hiyo, alafu zinakaa chali moja anaitwa Alimpambe.
Yeah.
Baba Sherehe ndio alikuwa anafunga hizo matrack ngoma. So alikuwa na chemistry poa sana na the late Big Kev. Yeah, so mi hapo tu ndio nililearn. So nikakam nikalearn apart from magari, kumbe kuna industry ingine ya music na ma musician na ma artist. Naweza penda kupiga hii kitu one day, one time.
So by the time sasa unakam nacheki hapa, kuna vile ulishai host Dwayne Stevenson akina Alain Cecil, Glenn Washington. Hii ulifanya sasa US ama?
Hiyo sasa ni late saa, hiyo ni late, hiyo ni late, hiyo hata ni last year. Last year nilipiga massive 7 shows in a year, which ilikuwa overwhelming.
Yeah.
Trust me, it's too much work. Ni hectic, but juu kulikuwa na availability, tulikuwa na venue fiti, sijai kuwa na venue big hivo.
Yeah.
So na nikapata partner mfiti sana, jamaa wangu fulani anaitwa Jim Wine, alitoka Dubai. Anajita Mayhem. So kina Legacy na Mayhem. So venye Jimo alikam, tulikaa chini tuka brainstorm, tukaona saa baada ya kupiga reggae kwa maklab za Wakenya ama events kwa club tu za Wakenya, unapata numbers zilianza kuskyrocket Seattle.
Yes. Yes.
Kwanza sana sana namba za Wakenya. So but ukiangalia pia ukitarget market ya Wakenya sana, huwezi venture kwa market ya Walami, wa Caribbean, wa West African. Sana sana sahii wa West Africa kila mtu anakimbilia Afrobeat. So mi nikaangalia acha nifanye kitu ingine yenye naweza capture market ingine kubwa, juu si wote tukikimbia Afrobeat huku tutaachia nani? Yeah. So before nipige hizo za kina hao wasit, nilianza na watu tu wetu, tukaanza na Steve Junior.
Oh, okay.
By the way, big up Steve Junior, ndiye alinipea show yangu ya kwanza kabisa Seattle. Aliniamini tu juu nilikuwa naenda reggae kwake hapa. Akaniambia, umehamia Seattle, anakuja tupige show na wewe. Hata ni nitauzie hiyo show. That was in 2015. Yeah, nikapiga Steve Junior hapo, tukapiga ma DJ Kalonji pia akakam, tukamhost huko.
Good.
Hiyo time alikuwa amekuja rugby. Alafu kutoka hapo tu vitu zikaanza kufunguka.
Yeah, 'cause sasa nini, maybe kitu sikuuliza. Uliendaga States what?
2013.
2013.
2013 ndio nilitoka Parksound, nilifika state July 4th. Independence Day ndio nilifika huko.
Yeah. Oh, damn, okay.
Kwanza ilikuwa funny juu msee mwenye alini host alikuwa bro in law. So kufika mi nimefika saa 7 mchana, akaniambia mazee leo nimekupangia welcoming party. So jamaa anipeleka mahali fireworks. So hiyo ni 6 PM. Amenishika tena nini, saa jet lag nini, nimelala. Nilifika saa 5 mchana nikadishi, nikajiekelea, akaniamsha kitu 5. Hiyo ni summer, saa hiyo jua inaingia late. Kalala kitu hadi 5, tukaamka shower nini, akaniambia tupige malapa, alafu kagiza kakienda kuingia nitakupeleka mahali tukacheki ma fireworks, nimepanga na mamorio za kukuwelcome. The following day nauliza leo ni lini? Ni July 4th.
Ukajua alikuwa amekuenjoy.
Alinienjoy yangu yote. Hiyo kitu sijai sahau. Hiyo ndio kitu yofanyaga nijua ya niliingia July 4th.
Oh, okay. So ilikuwa gani? Green card ilikuwa nini?
Yeah.
Yeah. So nini ilifanyaga ukaamua kutry kwenda States?
Yeah.
'Cause by the time si ulikuwa
Opportunity, chances tu. By then nilidebate na hiyo kitu. Kwa sasa nikiwa Park Sound, mshande ilikuwa fiti, ile tu uko comfortable.
Yeah, yeah.
Alafu nilikuwa nimefungua kashop kangu sasa mahali Legacy, jina Legacy ilianza. Kako Roysambu hadi saa hii, hapo Lumumba Drive, hizo mashop za Kanjo. So hiyo shop saa hiyo uraniwa na nephew wangu, nilimwachia. Hata yeye ndiye aliname hiyo Legacy. So na mimi nikasema acha basi tuende na hiyo brand ya Legacy Entertainment. But shop inaitwa Legacy Sounds Entertainment. But sasa pale nikasema tu nitaenda nayo hivyo. Yeah.
Oh, okay, okay.
So that's how kampuni ilianza.
Na sasa nini, so ukienda States sasa, wewe ulikuwa unafikiria unaenda kudo nini? 'Cause
Honestly sikuwa najua, 'cause the only thing nilikuwa najua mwafu, nilikuwa najua tu kudeal na customer care. Alafu sasa customer care hapa Kenya, unajua macustomer wetu mazini wale watu kwanza watu wa matrini wa difficult sana kudeal nao. Mtu anakam, mna bargain mpaka unaona hakuna do una make, customer anakukasirikia, mwingine anakuongelesha mbaya. So unajua kuna Kenyans tuna Ka entitlement unakuanga nako kwanza kama tuna spend do na wewe, tutakuwa na entertainment ingine mbaya sana. So ukienda pale kufika state, alafu pia niko fiti job za warehouse, nilikuwa mi ndio na sort mzigo ikikam container mzima, mi na sort, napanga.
Yes.
So the easiest job ningeweza kufanya sasa US ni job ya warehouse, cause niko na skills na naweza run kitu kama, naweza ride kitu kama forklift, naweza drive.
Oh, okay.
So nilikuwa najua niko na hizo skills. Hizo ni skills, by the way, ukiwa forklift driver huko nilikuwa unalipwa fiti. Siku hiyo minimum wage ilikuwa $11. Forklift driver alikuwa anaanziwa na $15.
Oh, okay.
So that's the only job nilipata. Nikaingia company inaitwa Macy's.
Hii moja hii ya nguo.
Macy's ya nguo.
Macy's wanga ni nguo?
Ni nguo. Nikaingia nguo, macologne na appliances za home, so na furnitures pia. Wakanirusha warehouse fulani iko place inaitwa Tukwila hapo Tukwila ni Seattle. Wako na godown bigi sana. Hapo ndo nilianza nini skills nini, nikakuwa fiti. Kwa sasa nikijaribu kwenda kufanya marketing place kama Xfinity, mazi accent kwanza inanipiga 10 nil. Juu sasa unaongelesha customer anashindwa unamwambia nini.
Yeah.
So hapo nikaanza kulearn tu accent ya US pole pole.
Niweze kujua vile kusema vitu.
Hata ukiwa salesman nakwambia huwezi toka hapa, we ni salesman hapa uende ukasell vitu US ama India, watu watapotea sana juu ya accent. Sana sana US accent upigawa si sana accent ya Afrika, si tuna ulimi mzito. Yeah.
Su nini, su pronounce kila kitu.
Yes.
Inakuwaga like
Yes. Water.
water.
Water. Yeah.
Yeah, na Clinton. Ajeo, hizo ndio vitu sasa unaendaga huko kwa zile za yeah.
Sisi tu kama gari au wanasemanga Toyota, si ni Toyota.
Although pia niko sure majapanese hutonga tu Toyota. Au waga tu na hizo ujinga za yeah.
Toyota. Ni mapedho tu zao. Wanataka tu kuwakae different from the rest.
'Cause
Yeah.
hata vile Hyundai ukama inakuwa ni Hyundai, kwa zile za how unajua 'cause haimekigi sense, haimekigi sense.
Hyundai, yeah. Yeah. It doesn't make sense.
Oh, okay. So siku za kwanza ulikuwa tu hapo kwa forklift tu.
Forklift, nilipiga forklift 2013, 2014. Ndio nikameet muri wangu pia. Tumepata naye job ya health industry. Anaitwa Moses Maina. Akaniambia, bro, unalalisha sana, wewe ushindanga umechoka, unachapa job moja. Kama ujaribu health industry. Pia aje sasa?
Oh.
Mi nikuwe caregiver. Kaniambia, eh. Kaambia sioni kaa niko na roho ya kufanya hiyo job.
Hiyo ndio saa nyonjo ya kupanguza watu matako.
Kaniambia but si kila mtu hupanguza watu. Yeah, hiyo job iko very very broad. So akaniambia kama ufanye classes, ingia shule. By the way alinichocha, nikaingia classes hapo za CNA. CNA ni assistant nursing. So kutoka hapo unakuanga na vitu mob unaweza do, unaweza kuwa medtech. Job yako tu ni kupeana madawa.
Oh, okay.
Yeah, medtech uko hapo na kabuti yako ya white, unahesabu madawa nini, alafu unajua uko na client kama 30 kwa hiyo facility. Unaweza peana dawa ama sasa una working under a nurse instruction. So yeah, kuna hiyo. Sasa kuna the now caregiving hiyo ya hiyo watu husemanga hivyo. Alafu kuna pia one on one. Unapewa resident ako na autism, ananeed tu kupelekwa raundi baada ashinde kwa hao ameboeka, kuna driver's license yako unamweka kwa gari, mnaenda malab nini, ama mzae ameretire hataki kwenda kwa mafacilities, ako na do yake, anakaa kwa hao yake, we kazi yako ni kumpeleka shopping, mall, doctors appointments.
Oh, okay.
Bora tu unaweza fanya CPR, hiyo kumresuscitate, unaweza peana dawa, unaweza mpatia dawa, hizo tu basic skills. Nikaanzia hapo. With time nikaona pia ina ganji, uchoki. So unaona hata unaweza fanya job mbili, unaweza fanya double shift, upige moja 6 to 2, alafu ingie ingine 2:30 to 11:30 na uende home. Yeah, so unaona make more than what you are making kwa forklift.
Oh, yeah, 'cause I think nilikuwa naambiwa kuna mtu alikuwa ananiambia ati kuna wase wanapataga na chapa mbili. So moja unachapa daytime, alafu ya pili night time, na hiyo night time waga you'll just sleep, utaamka tu in case of an emergency, si ndio?
Ingine night time. Yeah. Yes. I did that. I did that for years. I did that for venye nilianza hiyo job, imagine I never looked back. 'Cause nilipatanga wasee wangu venye nilipatanga nao ni ma sexual offenders.
Msee anajifanyia kila kitu, ni sex offenders. So msee, so hao iko na alarm kwa milango na madirisha, ati huyo msee hawezi toka kwa hiyo nyumba. So you have to be alert at all time.
Mnajisi.
Oh, yeah. Unajua sasa, unajua system zinakuanga very very, I mean, system zikiwork, hakunanga mtu ananga chance kwa society. With a working system, whether we ni muuaji, mnajisi, ndio unaonanga state wanatakaga wakufunze lesson na systems. Na systems zao, they are very unforgiving, by the way. So yeah, kako ni msee una plan kukuja US, usiangalie tu the best side, angalia pia discipline yako vile iko. Kwa sasa una msee kama huyo haezi enda mall peke yake, haezi toka kwa nyumba peke yake.
Mnajisi. So ukimpeleka raundi, auogopi ye mwenyewe anaweza
Azi. Si nimefunzwa skills. Unapigishwa training, alafu kuna tuko nafanyishwa mpaka training za self defense. Huyu msee akikuja anaweza kuattack juu pia ni msee ako na stress. So unaambiwa kama saa hii place tuko, usiai kaa mahali haumuoni at all time. Na unafaa kukaa right next to the exit at all time.
We mwenyewe kakinuka unahepa.
Yes, for your safety. 'Cause sasa mahali hiyo nilikuwa nafanya, hiyo ni entrance door, mlango ya kutoka kwa room yake ni hiyo, 'cause room zao zilikuwa, walikuwa kama wanne kwa hiyo hao, kwa hiyo side.
Na wote ni wanajisi.
Oh yeah. So wanaekwa kwa same place, wana ni mbogi moja wanaekwa same place.
Damn, okay.
Alafu nyuma yangu kuna exit door. So desk tulikuwa tunaiweka hapo. So hata hiyo msuri ya kulala usiku, huwezi lala kwa shift. So unapata situation kaa hiyo, akakuattack, kitu ya kwanza unafaa kuchukua ni ile kiti iko hapo, unaiweka in between wewe na yeye. Akikushika off guard, kuna zile skills sasa wewe unaweza mdisarm. Kama ako na kisu na unaona anataka kuhurt mtu mwingine, kuna venye unashika kaa ni mkono yake, kuna venye ulikuwa unaitwist, hata hawezi kugonga, unaitwist design fulani anapiga nduru. Hata anaachilia hiyo kisu.
Kuna kitu yote ile iko happening ukideal na
Yeah, oh yeah, time ya COVID. Kuna huu muri wangu moja hapo hivyo, siwezi taja jina ya client juu
Yeah, najua.
ya work ethic.
Confidentiality, yeah.
So one day mimi nilikuwa shift usiku. So hiyo time ya COVID, so alikuwa ukishikwa na COVID lazima ukuwe isolated. So jamaa tulikuwa tuna force kumu-isolate kwa room yake, kitu ilikuwa inamdepress sana. So one day amekam, amenijamia but haniambii. So ule jamaa alikuwa anakam kunitoa shift ni Mganda. Akakam, so yeye akaniambia no, huyu jamaa, nikamwambia huyu jamaa hajalala fiti na ako na issues. So trend kiafya akaniambia juu sijui venye nitakaa naye kwa hii shift, juu pia jana alikuwa anisumbua, wacha nimwanzie na birthday cake yake, juu hapo anakumbuka ni birthday. So jamaa akachukua keki, juu jamaa alikuwa anakataa hadi madawa, akachukua dawa nini na birthday cake, akawasha tu candles, alafu akachukua ile kisu sasa
Ya keki.
ya keki hiyo ya kukata dining hiyo ya kaingia nayo kwa room.
Yeah.
Jamaa si amempea dawa nini, amezuba, sijui alikuwa na chat nini. Jamaa alichukua hiyo kisu akauliza, where is this Robert? Kanikujia, mimi nafanya notes ni check out niende home. Nilisikia jamaa amenichukulia kisu hapa. Hey, nini amenikujia? Ah, sikufight na yeye. Niliwalk away tu. Nikatoka na nikafunga mlango, nikaenda kwa gari. Akanifuata kwa gari. So shida ilikuwa kumnyang'anya hiyo kisu.
Na hakuna security ingine wale wanaweza mrestrain?
Sasa no, polisi tu. Ikifika to that point, mnacallingi tu karao 911, alafu mnaambia una deal na msee ako na mental issues. Na tuko hapa address, so mkikuja nini, muapproach carefully na mdeescalate na pia msimharm, cause ni tunataka kummaintain, tunajaribu kumsubdue.
Yeah, mtry ku de-escalate the nini.
So ikishindikana sana ndio makarao wanakuanga involved. Na unapata most of the chances pala kuna karao wako trigger happy na anaend up kuwa mseka huyo, which is really really unnecessary, cause kuna njia mob za kuwa na juu mimi ndio shida.
Yeah.
So tulikuwa tu tunaambiwa, unaadvisiwa, we walk away, get out of that place, hiyo story ita de-escalate the whole situation.
Huyu ilikuwa ni mlami ama msembla?
Mlami, yeah, na ni mjamaa huge, huge sana, hata siwezi mhandle yani physically.
Yeah, oh, okay. Na yake pia ilikuwa sura kuna jisizi.
Yeah, ilikuwa tu hizo tu ni masets.
Yeah.
Unajua hiyo kuna jisi yao inakuanga very tricky mwafu. Unajua hizi vitu si wa Kenya tunachukulianga light. Hizo ndizo vitu za ufunga watu huko.
Yeah, najua.
Yeah, unapata huu msee mmoja alikuwa ni bestiality.
Alishikwa
Kidinya dogi.
Dogi, watoi wakampata. So hiyo kuteka innocence ya watoi, ishakuwa sex offender. Hata sahii ukatoka ndedhe kwa hao yako sahii, uingie hapo kwa street na uko na mental issue, uko sober, ama uende mahali kuna watoi na uko ndedhe, already we ni sex offender. Yeah. So hizo ni vitu pia tunafaa tujue tukikamia country, zile vitu si hufanya huku tuna take lightly, zinaweza kuweka kwa noma sana. Kwanza walami wanakuanga wakikiona hivyo unaona amefunga mtoi wake uso, wana call polisi, huyu jamaa ni sex offender.
Nikuzima nikumbusha kuna hata ka Mkenya fulani, sijui nimesahau jina yake jo. Huyu Mkenya alikuwa arrested huko juu ya alijiexpose to walami.
Yeah.
Ati walami walikuwa na jog jo. Huyu Mkenya jo ashaenda pale jo ashaonyesha.
Yeah.
Alikuwa anaitwa nani?
Inakuletea noma sana hiyo. Vitu kaa hizo za kuletea noma.
Yeah.
Yeah, na saa ingine unafanya hata kukojoa ati uende mahali kwa street umekazwa ukojoe alafu watoi waone. Pia inakuwekea noma.
Kwanza anakupata ile time unaishika.
Yeah, noma sana. Na unajua makarao hapo hapo na wanakubeba.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So damn. Na nini job ka hiyo sasa si ni stress sana. Kama una work na watu wa mental health in general, si hata watu wa kuna jisi peke yake.
Yeah, ni stressful. Yeah, ni stressful, yeah. Ni stressful, yeah, but pia unapata gava ime set up a lot of help for those guys. Kuna vitu si deal nazo kama events mahali tunawapeleka mchana, wanaenda huko wanafanya activities baada ya kumshindisha kwa hao.
Yes.
Juu the more unamshindisha kwa hao, the more depression level zake zinapanda juu. Alafu unamtafutia zile activities wanapenda kufanya, kama ni sports, kama ni gym. Lakini sasa unapata vitu kaa gym, huwezi mpeleka gym ile masaa watoi wako huko. So watoi wakiwa shule, hata mall ama stores, unaona watoi wako shule between 9 and 3. So hizo ni masaa zenye unaweza mpeleka. After hapo hata yeye anajua huwezi mpeleka kwa store.
Na saa huwezi
Mahali yani kuna watoi huwezi mpeleka.
Oh, kuzia zile ile charges alikuwa nazo.
Yeah. Kwanza yeah.
Damn, hiyo ni life ingine.
Hata yeye anajua hawezi enda mahali kuna watoi. Anybody below 18 years, sometimes 21, huwezi mpeleka, hawezi enda hapo. Hata akikuwa kwa street, muone watoi wanakam hivi na mna walk, mna cross, mnaenda ile side ingine.
Lazima cross. Damn.
Yeah.
Na nini na kesi ka hizo kuna kuwaga na Waafrika ama ni
Oh yeah, Afrika, hata Kenya wetu sahii kama Seattle kuna kakijana kalifungwa tu huko tu kosa tu kujua kijana guess sijui kuliendaje, anafanya hizo job tu za healthcare. Ashaiongelelewa tu hapa na sijui nani alimuongeleleaga, nishaisikia kwa hii podcast yako. Kijana ako mboka akashindwa kucontrol. Yes, akasemekana alirape madha mzai.
Oh.
Alafu sasa hata kutumia protection or anything, DNA ikapigwa. Sijui alikuwa madha mzai ama mtu vulnerable, mtu ako na autism, kitu kaa hiyo. Sasa hii jamaa amefungwa miaka mob sana.
Apigwa ngapi?
Mob hata sijui, lakini ilifanyika Washington State na ni Mkenya, kijana mdogo like 20, 20, 20, 20 to 25 years. Yeah.
Damn it.
Yeah. Na ujue hivyo ukiekwa, ujue shida hiyo story, ukiekwa ndaku hivi, ujue first of all utaipata job. Hata kawe ni citizen, life yako imeishia hapo.
So itabidi tu urudi huko.
Na ukipata job ni warehouse na uko under supervision at all time. Yeah. Kama sasa kuna client nilikuwa napeleka mboka usiku, anafanya 4 to 6 hours na siwezi mwacha, nitakaa hapo anafanya job, job yangu ni kumwangalia asitoke asihepe. That's it, yeah.
Damn. Na saa akirudi kwake unaduaje?
Si tukirudi home anapiga tu shower yake, anaingia anajipikia kama anataka kupika, akitaka umpikie unampikia, mnatulia tu naye hapo. Yeah, mpaka utoke shift, mtu mwingine anakuja anakutoa.
So ni 24/7.
7 365.
Like sasa hata ikuwa na nini na yeye mwenyewe akitaka kudate, akitaka ku
Hana independence, under supervision. Na ule mtu ana date lazima wanakuanga na OC. OC ni polisi mwenyewe wafuatilia kama correction officer. Correction officer wao ni CO, CO, C, CO. Correction officer wao ukishaachiliwa anakujanga kuona juu sasa unajua ukishatolewa kwa raia, ushamaliza kufungwa, inaitangwa community integration. So tunajaribu kuintegrate kwa society tena na to make sure at the same time tuna keep society safe And also for your own safety, juu mtu unaweza enda kwa ya mtu, we sex offender atoe gun akupiga risasi. Yeah. So pia tunajaribu ku protect both society na huyu client.
Na wewe mwenyewe.
Yeah. So hiyo ndio situation inakuaga.
Damn, okay.
Yeah.
So ni mistakes gani unafeeligi juu ya culture si ukamigi huko tuna make? 'Cause I think huko tukienda huko hakunaga catcalling. Hatunaga hizo hizo.
No, hatunanga hizo. Hata dogi nini nini, unafaa kuita kila mtu na hata dogi na jina, unauliza pet inaitwaje. But pia
Yeah, dogi siko allowed ko tika tika tika. Nyejo kwa majuu jo.
unaweza, but itakaa weird. But pia wako na culture zingine zo uudhi.
Itakaa weird, eh.
Unajua mlami anakufanyanga hivi akikuita. Wewe nikikuita hivi unaweza sikiaje?
Oh. Yeah, na notice.
Kaa dogi.
Kusisi si uchukua hii ni ya wanyama.
Ni madharau eh. Yeah, so si wote tunakuanga na culture tofauti. Mi nishaitwa na msee hivi supervisor kwa warehouse. Kamwangalia. Nikamuignore. Akaniita by my name, ndio nikaenda. Nikamwambia, "Hey, mimi ukiniita hivi Sofia, culture yetu hatuitangi hivyo."
Yeah, siku la tumetoka ini wa.
Akaniambia, "For real?" Alafu pia culture ingine saa kuna time hiyo nikifanya job hapo Macy's. Muri wangu anaitwa, ni Mganda. Anaitwa Jose. Sisi ni Waafrika, tuko freelance. Tumetoka tu tunashuka stairs, tumetoka lunch. Jamaa akaniekelea. Venye unaweza ekelea tu muri wako mkono kwa bega, mnashuka stairs.
Yeah. Kwa nachukua ni gay huko.
Kila mtu alisimama ana stare. So tushashuka nini, tukakaa tukipiga story kwa workstation yake, workstation yangu, nini nini. So tukabond sana. So siku moja tunakula lunch the following day, jamaa anaitwa Horace, alikuwa supervisor, nimewekea, akaniuliza, "Hey, I have a question for you. Are you and Joseph dating?"
Oh shit.
I was like, "What do you mean?" "I mean, remember the other day you guys walked from the because tulikuwa na multiple lunch breaks. Warehouse inakuanga na lunch break mob. So kuna ile main na kuna utu twingine tunye tuko karibu na workstation. You guys were coming from the, we had a meeting at the lunch session, so you guys came talking and you were holding each other." I'm like, "Holding each other? He was putting his hands on you." I'm like, "That's normal back home."
Yeah.
Like, for real? Yeah.
Yeah.
Yeah, akaniambia, "Guess what? Everybody see here, they think you guys have something.
Have a thing.
Have a thing."
Uko like, hey, sasa inabidi sasa muadjust sasa.
Hey, mi nina mtu bana, Jose ana mtu. Although pia unajua kuna watu ficha, but ilini teach a lot of lesson hiyo time.
Eh.
Hey, I'm like, shit, huku ni wapi?
Kusata ocha ushainotisigi wase unataka wametoka ocha wanakama wanashikana mkono hata katikati ya tao, and you know it's nothing, there's nothing wrong with that.
Yeah. Oh yeah. Na hata kuvukishana barabara.
But sasa but sisi unajua tumezoea hii story sasa ya kuwatch American culture, mpaka msee akinishika mkono niko like, buda, ni nini hicho, ni nini?
Yeah. Toka hapa. Unaanza kukua na hizo za hii bro, quick, come slowly.
But sasa ikikam to kukatia ni gani uleteaga wase shida?
Yeah.
'Cause kuna moja ile nishaichekigi, uboy anaitwa Owen wa Kenyan American Home, alikuwa nabonga vile it's so risky kukatia dem amelewa.
Owen. Ni morio wangu huyo Owen. Owen, by the way, tulitoka naye, alienda US mbele yangu na like a year or so.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda church na yeye.
Oh, okay.
Tulikuwa tunaenda church naye hapo kwa Kiuna back then.
Oh, mko naenda kwa Kiuna?
Back then. Usianze. Usianze brother. Usianze.
Hey, daddy, eh?
Yeah. Tulilearn though. He was a good mentor. Kwangu naweza sema aliniteach vitu mob sana za life.
Yeah.
Yeah, siwezi mkashfu huyo mzae.
Yeah. Mimi sijana na enjoy tu, si ati nini ama nini, but yes.
Yeah, ni dad. Siwezi mruka. Ni dad. Oh, yeah, spiritual father though.
Yes.
Yeah.
So nani alikuwa nabonga juu ya hiyo like kukatia dem amelewa vile inaweza kuletea shida?
Yeah. Yeah, hata Mkenya wenu.
'Cause Kenya najuaga, Kenya tunakuwaga na hiyo ujinga ya unataka dem aende alewe ndio amake bad decisions, si ndio?
Yeah.
So nini tena unaweza feel ni kama inaweza kuletea?
Ako vulnerable. Every time hata wewe ukilewa, mwaf, uko in a state where you cannot make the right decisions.
Yes.
So if I really want something from you, ama I want to, nataka kukatia, mbona nisikukatie ukiwa sober? Si nikukatie ukiwa sober unikatae, life goes on. Mbona unatakia mtu advantage? We ni noma ya kujitakia boss. Hata wewe ukiwa mlevi, you always make wrong decisions.
Some bad decisions. Yes.
Yeah, na decisions, they will always be against you. Yeah.
Okay.
So huwezi guza dem mlevi ati venye sahii mmeenda sherehe, house party, Mmeblack hapo kwa kiti, uanze kudara mtoi wa watu ama mshikashike. Hiyo sex, that's a sex offense. Yeah.
Oh, okay. Yeah, anafaa kuwa yuko sober.
US unaambianga, first of all, to keep your hands to yourself at any time, whether una feel msee ama umfeel, mkatie akiwa sober ama mkate maji na yeye akupe consent, mwende mfanye mambo zenu. Yeah.
'Cause nilichekiki kuna hiyo, hata kulikuwa na hiyo argument ya, I think kuna boy alikuwa na anakuwa charged States, eh? Na alikuwa anakuwa charged na the same thing ile ati alitake advantage ya dem, alafu akado your blood test, ikapatikana like the alcohol level ilikuwa the same. So ilikuwa like, why are we saying that the boy took advantage of the girl na wote walikuwa na the same?
Took advantage of the girl. All heavy.
But still hiyo ilikuwa like a lesson kuonyesha men that ujua gedhe wewe ndio mostly, 'cause unachukuliwa as the aggressor, sindio? We ndio mostly inakuwekelea hiyo lawama inakuwekelea, yeah.
Unajua kuna kitu budangu alinishow kabla niende States. Buda ni msapere, wale wasapere wa ndani. Alafu alikuwa msee wa tour, alikuwa na kampuni ya tours. So amedeal na walami lifetime yake yote.
Yes.
Aliniambianga, unaona hiyo country unaenda, hiyo ni country ya mademu, hiyo ni country ya wanawake. Kaniambia America, mtoto, mwanamke na umbwa ama paka. Mwanaume unakujanga huko namba 5.
Yeah.
Mwanaume huko ananga haki. Yeah. So at least nikitoka hapa I knew. Unajua ile kitu naendanga unakumbuka, mzae alinipeanga just simple advice. Na kufika huko it's the same thing. We jiulize sahii, we unafanya job, una invest, una buy house, unalea watoto, mkikosana na wife wewe ndio unafukuzangwa kwa hiyo nyumba.
Inakuata. 'Cause hiyo yako imenikumbusha nani, ilikumbusha like kuna best yangu alinipatia the same story, aitwa Onsando, na ilinichekeshaga sana. Niko sure yushindwa kwa nini mpaka leo nacheka, but alikuwa ananipatia story ile tuko tuna drive hivi, tuko tunapita one of those hizi stores zinaitangwa nini, hizi za storage.
Kama storage, safe storage, zile una rent unaweka vitu zako huko ya.
Yeah, hizo safe storage. Kuna moja hapo inakuwaga thick, ni color orange, I don't remember the name, nishasahau.
Yeah, inaitangwa U-Haul. Maybe inaweza kuwa ni U-Haul.
Yeah, but haikuwa U-Haul, but ilikuwa ingine.
Yeah. But ziko mob.
Yes, so tunapita, alafu ananiambia like, nikamuuliza like, hey, hizi vitu zote ziko kwa wingi.
Naiona.
Nikamuuliza like, how much are they? So akaniambia nakuaga kitu kama $50 a month juu ya nini nini. Alafu nikamuuliza like, hizi vitu tumikaje? Na akaniambia jo mnaamka tu na demu yako iko na kisirani yako, aseme jo nakutaka out in whatever.
Of the house. Uchukue vitu zako zote.
So unajua polisi wakikuja utakuwa na shida, nacheki.
Wakupate hapo.
So in that little moment ndio unajuaga sasa ile place ni important.
Hiyo ndio ni important.
Utaenda tu seti vitu zako. Na pia kaniambia tu hiyo story ya dogi, like ni dem, yani ni watoi, dem, dogi, alafu sasa uko hapa chini, alafu sasa ukiona hii ngozi yetu uko even chini, more even chini kabisa.
Mtoi. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So inakuwa ni nini?
Oh yeah.
Oh, okay.
Yeah. Alafu unajua watu semanga system hazikuangi, kwanza hii ngozi yetu. Venye ulikuwa unaniambia kuna wasee, before tuanze show ulikuwa unaniambia kuna wasee waaminingi ati oh, boss.
Racism ni real.
Let me tell you, place kama Seattle, as in, let's just speak about Washington State. Place kama Seattle, King County mainly, uko hata ukiangalia voting
Patterns.
patterns, King County ndio huchagulia watu leadership ya Washington State hadi governor. Hii place tuko na minorities wengi sana, immigrants. When I speak to minorities, kuna watu wa Rainbow, si Rainbow Coalition,
Yeah, I understand. Yeah.
hao pia ni minorities, na so many atheists ni minorities kwa society.
Oh shit, sisi ni minority.
Huko ukikuja wewe utatreatiwa kama minority. And then so unapata the reason nime bring up your story ni tukienda sasa place ingine inaitwa Spokane, huko ni Eastern Washington. Kuna Wakenya wengi sana, wengi sana sahii tumeingia huko juu ya hiyo industry ya health. Tumeweka mahome mob sana, ma adult family home. Tumeteremka hadi Oregon. Wakenya tunapiga shughuli sana huko. Na ni kitu napenda na friend, unasikia watu wanahamia Seattle sana. So those two places Zote ziko Washington State. But Seattle uko na chance as a black person kuliko Spokane. The reason I'm saying that, 'cause huko watu wanasemanga ni place yao rednecks walamipiwa.
Oh.
Huko unaweza kuwa tu na drive gari usikie sheriff amekusimamisha for no reason.
What you doing here?
But ukiwa Seattle, huo karao kukusimamisha lazima akuwe na very tangible reason kukusimamisha. Hawezi just kupull over hiyo akikupull over lazima atarecord na lazima akuexplainie, "Ma'am, do you know why I pulled you over? Oh, sir, do you know why I pulled you over?" Anakuexplainia, "Oh, you didn't, you're supposed to make a turn and you did not indicate." No. So vitu kaa hizo. So the other thing systematically ni kama sahii si mi nafanyanga biz isa ni kitu nimeiona first hand. Nimeenda bank, nataka loan. Kitu ya kwanza nitauliza, "Wewe mfanyikazi, nipatie pay stub zako." Nitaleta pay stub zangu. "You're a businessman, nipatie bank statement ya the last 1 or 2 years." We ni mlami, unaingia hapo. Mi naweza itishwa pay stub za 3 months. We ni mlami, utaitishwa pay stub ya 2 weeks ama one month. Unaona hiyo inamaanisha you have a higher chance of getting that loan than I am. Tukiingia kwa biashara, nataka kurent hao mahali, mlami anaona ni mblaki, hawezi kupatia hiyo premises ufanyie biashara. But mlami wao akikuja hata ana do, atamwambia, "Hey, unataka hii nyumba, eh? Uko na ngapi? Hata nitakupatia first month na last month for free. Wewe ukianza biashara utanilipa as you go by." So unaona huyu msee ako na advantage kukuliko.
Yeah.
Yeah.
I think kuna kuwaga na hiyo nini, 'cause hata vile umebonga juu ya hiyo imeniremind kuna boy alinirushia message, eh? Alikuwa niambia juu ya, 'cause nilikuwa nimebonga juu ya Russia, specifically vile Russia inafanya mablacks wana Africans specifically, not just blacks, 'cause pia ikikam to hiyo pecking order, lazima tujue pia sisi kama Waafrika tunakuaga huko chini juu ya leaders wetu. Leaders wetu najua wamefanya tukakuwa desperate design.
Tunakuwa disrespected.
Everywhere that we go, we are just disrespected.
Yeah. Oh yeah.
So huyu boy alikuwa anasema he works for an NGO, na hii NGO anaworkia, wamekuwa wakicheck hizo stori za naitwa nini, like Africans wale wameshikwa, wale wanafanya jobs hawafai kufanya, nacheki. And inakuaga it's so scary hiyo design ya, 'cause I think kunakuaga na certain level of innocence ile tuko nayo kama Africans pia, ile we think that the world, since sisi hatuchukii watu, tunaassume watu hatuchukii. Unajua sisi hatunaga ile
Yes. Hasa Wakenya. Wakenya, we are very welcoming. Kwanza tukiona mzungu, na kuna kitu mi nitaambia tu Wakenya wetu, nitaambia tu straight up. Hiyo ni kitu hiyo nikera sana juu mi siwezi fanya hiyo kitu hiyo country niko. I cannot do that. Kuna cases nimeobserve hapa ati Mchinese anakena Mkenya huku. Unakeniwa kwa country yako. Wakenya wanakuangalia, guards wanakuangalia, ati juu ni bosi anakuviolate. Your coworkers wanakuangalia ukiwa violated. System zinakuangalia ukiwa violated. So unashindwa if you can, unaweza fanyiwa hivyo hapa Kenya.
Na sahii jua we ukuwe na do yote in the world, hawezi fanyia Mchinese hivyo kwao.
Ni wapi kwingine unaweza fanyiwa? Oh yeah.
Najua hivyo.
Hata nikakuwa bilionea saa hii, hata nikakuwa level ya best yako Musk.
Yeah.
Hata mi naweza deportiwa straight up.
Hawezi.
Yeah, na pesa yangu, hiyo pesa enda ukakulie kwenyu Afrika.
I think kuna kuwaga na hiyo. Yeah. I think wacha ni nini.
Yeah. 'Cause unadhani sahii hata Musk akadeportiwa US, unadhani pesa yake haiwezi affect economy ya America?
Yeah.
Somebody else will buy, you'll end up selling the company. Yeah.
Wacha ni nini. I think sijui kama ni
Yeah, so hiyo kitu ni kera sana. So mi naambia Wakenya, protectini watu wenyu. Hata kwa super, uende place ka Quickmart ama wherever, ati juu mi ni mlami unataka kuniserve mbele ya Mkenya mwenza. Come on, serve huo Mkenya. Huo Mkenya ndio ana sustain economy ya Kenya.
Yeah.
Huo mlami anakujanga hapa once a year ama once in 4 years.
Yes. Hata ndio na sustain biashara yako.
Unamweka kipaumbele kuliko Mkenya wenyu. Bro, wapendaneni, penda Mkenya wenyu. Mi hata huko States, mi nitakuwa Mkenya wa kwanza kabla niokoe mtu mwingine, ama Mwafrika wa kwanza kabla niokoe. Sorry to say.
Yeah, I understand.
Yeah.
I totally understand it.
Because at least unaongea lugha same na unaweza nionea huruma kabla ule msee mwingine anionee huruma.
Yeah.
Yeah.
Acha nikucheze hii call. I think nilisikia.
Ya, nimeona video yako ya Waafrika wanatumika Russia kufightia Russia na Ukraine war. The reality is hiyo ndio kitu inafanyika. Mimi nafanya na Kinda humanitarian organization and as we speak kuna wase wameshikwa prisoners of war na ni Waafrika. Kuna msee alipigwa ridhe na mguu yake inaoza. Mali wameshikwa watu wa Ukraine, I think wanataka government yao iongee nao diplomatic irudishe watu wao Afrika. So ni ukweli kuna wale Waafrika walikuwa wameshikwa wakapewa hiyo ofa. Ya pili, kuna wale wanatumika kama student, wanapromisiwa vitu fake like do na vitu zingine, na wanatumika, wakisha sign wanatumwa frontline.
Okay. Umecheki hiyo design anasema kuna like an African amepigwa mguu, mguu inaoza, but still so mubambikaga. Mi one thing siwezi kataa. I love the fact that we are some of the most welcoming humans on earth, sindio? But sitakagi tusahau reality yetu.
Yeah.
Na reality yetu ni kuna watu wanatuchukia for just being.
Oh yeah. Just being black.
For just being. Alafu unapataga one of the things juu ya the black race ni tunakuaga, I think kuna msee wa Dead Prez mpendaga kuquote, ayusemaga like we resilient beings, alafu but the next thing we're gonna do the silliest things, eh? But tunakuaga very resilient, unajua.
Yes.
So since we are resilient, like we go through this. Hata ukiangalia vitu kama vile tuligo through inaitwa colonialism, if we didn't have bad leaders, unajua saizi tungekuwa tuna compete na hizi ma first world, najua hivyo.
Colonization, yeah. Oh, absolutely.
That's how tunakuaga, like ukitupatia any space where we can do something for ourselves, we'll do it in the best way possible.
Absolutely. Yeah. Kweli.
But politicians wetu ndio wanakuaga na so short sighted that for them they just want to. So naambia msee like, buda, uko black, hakuna mlami atakulipa. Wasa walikuwa wameniandikia ati hey, walaso wanalipwa €8,000 per month kufightia Russia. Wacha nikuulize, hata place kama States kule military inakuaga respected kabisa, wasa wanapata $8,000 a month kweli as military? Usha notice? So US na Russia gani more, which is richer?
Yeah, US.
Nakaa US haikupatii $8,000, not even euros.
The only thing I think unaweza pata hiyo do ni kama high, ranking yako iko very high.
Russia itakupatia. Yes.
Anything else ni military ni maybe between 2500 to $5000 na italingana ni uko duty, uko duty. Alafu most of them zo come through benefits. Unapata wako na shule wanalipiwa hiyo za kama maveteran, medical, vitu kaa hizo.
Yes.
So ukizi pile up zinakuja hivyo, lakini ati mshahara tu hivi gava haiwezi sustain hiyo. So, yeah, so ujue kuserve country ni kujituma, na watu wengi hufanya hiyo job under contract, ati uko hapo lifetime.
Yes.
But ukitaka pia kufanya hiyo job lifetime, it's a calling. If it's a calling to you, you can do it. Yeah, but wale wasee mi najua maybe ulipwa do fiti ni wenye waliserve wakapata injuries kwa job. Unaweza pata msee analipwa between 5000 a month. Hiyo ni pia,
Which of course you don't want those injuries.
yeah.
Na usisahau hata ndizo tunabonga juu ya States, si ati kubonga mbaya juu ya nini, tunatry kuonyesha this is a richer country, this is a country where the military wako respected, but bado ikulipi.
Respected, yeah.
So unaona msee iko naive.
And they take good care of their veterans.
Yes, unacheki msee iko so naive that anafikiria that utaitwa Russia, 'cause hii story ilianza na there was an article kwa papers, ilikuwa inasema that Russia wana trick Africans, unapatiwa like a fake scholarship, alafu ukienda unaambiwa we chukua gun, enda war.
Yes. Wanakugeuka. Ingia pale.
Na hiyo ni different, nilikuwa naambia ni different na US military, because US military hautawekwa kwa front line.
Yeah.
Hii literally as an African nyi ndio mko mbele, alafu anaangalia.
Watakutrain. Yes. US wanakutrain. Lazima go through training because in US ukiprotect country, pia country inafaa kukuprotect.
Yeah.
Na venye wo train military wa US, although mi sijafanya military, from little experience kuinteract na wasee, mi nafaa kuwa whether mi ni mlami, we ni mblaki, sifai kukuacha kwa noma.
Yes.
Nafaa nikukujie at all cost ama tukufe nikikusave. Ndio maana unapatanga hawa wasee hupewa hizo medal of honor juu huyo msee alisave mbogi yake. Afadhali mlose battle na msave lives, cause the first thing hata job ama wapi USA, safety first ndio inakuanga key kwao. Lakini ikishindikana wanasema ni sawa, afadhali tu sacrifice mtu mmoja tu save watu. So hivyo ndivyo inakuaga.
Yes.
Yeah.
So inakuwaga ni tricky, but mu understand, najua musemaga hizo vitu umesema, like kwa supermarket unapata mzungu anasaviwa before sisi, so hatutakagi kuamini that us hivi tunatreat na hii love yote na heshima yote, si tukienda kwao hawataki stori zetu, najua tunaona tu anatupenda kabisa.
Out of 100 whites, maybe 5 ndio wanaweza bond na wewe, ukiwa pia namba kubwa sana 15 to 20. Yeah, because hata sahii mkafanya makosa same, wewe kijana mweusi na mlami, trust me, system hazitawa judge same. Yeah.
Kuna hiyo joke ya nani waga funny, Paul Mooney. Ushachekia hiyo joke? Ulikuwa unajua oh, comedian anaitwa Paul Mooney?
Paul Mooney.
Paul Mooney, Mooney. Endo mcheck out, ni black American fulani alidedi.
Check out.
Yoga na joke ati vile ati a white man atadedishana, alafu aulizwe like ati, "Oh, so what happened?" You go like, "It's one of my 12 personalities." Alafu watu wako like, "Oh, you have 12 personalities? Oh, we need to study you to find out which personality did this."
Yeah, to study that. Yeah.
Alafu ati a black dude anasema ati the same thing, ati kwani uliua mtu? Ati, "Oh, 12 personalities." Anaambia, "Yes, one of those personalities is going to jail, nigga."
Yeah.
Achikio like hiyo.
And one of those personalities, you are a murderer. You're an animal.
Yeah, itabaki imeenda nini.
Yeah. That's how they look at it. But pale tu ni grace tu, mtu kuishi poa ni grace. Na si ati hatufanyangi makosa bila kujua. Wewe ufanya unaendanga huko hivyo venye ulikuwa umesema tunakuanga vulnerable sana ama our innocence. Unafanya tu kitu bila kujua. Maybe unaweza get away cause hakuna mtu amekuona. But ikiwa kwa public domain, you're done. Yeah.
Alafu hiyo country shida yake ni it's there to punish, not rehabilitate.
Yes. Oh yeah.
Yeah.
US hakunanga rehabilitation.
Ni punishment.
Wanakupunishingi kwanza, alafu saa wakishachoka na wewe, wakiona ushamaliza miaka yako, hujakufia kwa jela, so wanaanza kuona venye wanaweza fanya kurehabilitate. Na si ati pia system zao za military zo work fiti, pia wao wako na veterans wengi wanalala kwa street, wengi ni homeless.
Yes, najuaga hivo hivo. Hata ndio hiyo time niko nabonga hivo, hata nikibonga hivo, 'cause especially wale wana go through PTSD, 'cause they can't support you for nini, but hata nikisema hivo, 'cause nilikuwa naisema still with hiyo, 'cause najua kuna maveterans wengi wana nini, especially wale wana go through war, but nilikuwa nasema at least that country kuna a certain level of ya military ni.
Yeah, unaona Konza si tuna homeless wengi sana huko kwetu. Yes. Oh yes. Yes. Sana. Yeah. Military, yeah.
So ukitry kuimagine ati msana fikiri ati utachukuliwa as an African uende kuprotect Russia na upate benefits hapo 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 unajienjoy.
Noma. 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 No, Russia already kama at least US wana respect human rights. Russia kunanga story ya human rights. Now wewe ukisha madoa kwa ukimadoa kwa frontline, watu wenye wanajua unafanyia Russia government kazi. Cause US ukiandikwa kazi lazima next of kin lazima akue. So hao Waafrika wanachezea, wanafightia Russia ama whatever au Ukraine, nani next of kin anajua Kenya wanafanya?
Hakuna.
Na emergency contact yao ni nani?
Ni sad sana. Alafu hii pia imenikumbusha kuna fala fulani, tukibonga juu ya US na kukuja, naitwa nini, na kukuja yani kufanya crimes huko and the system being unforgiving. Kulikuwa na hii nini ilikuwa ina go round this past weekend, ilikuwa ni clip, eh? So kuna ufala ametoka States na hatuwezi onyesha watu the whole video, but nataka watch a part of it.
Yeah.
So hiki msee kiliji broadcast 'cause kikirecord dem kwa kinapiga dem kwa 'cause ati apparently libai ni kuro, alafu akakataa, maybe akachange mind yake, sijui kaa ni kuro. And I just want you to see a part of it. So ni msee ametoka States, alikam Kenya kudu nini hizi ujinga.
Ni Mwamerika ama ni Mkenya?
Tutawatch tu just a part of it. Yes, an American, eh? Anadu vitu zile hapa wezi, yeah, zile wezi fanya back home.
Hapa Kenya kwao.
Just watch a few minutes of it, yeah, yani a few seconds, eh?
Dem amejifungia.
Yeah, amejifunika 'cause hii fala iko na mrecord.
Amejifunika. Alikuwa ndedhi.
Yeah, I think cheki itamfukuza.
Like that. They can't even see you like that. That's good.
What is that?
Twitter. Nobody gonna see it. Don't worry.
Is it not the whatever is happening?
It's not YouTube. It's Twitter. Nobody's gonna see it.
No, I don't mean. Stop it.
Nacheki.
Already amemviolate.
Yeah, 'cause the minute amesema
Ana violate privacy yake na yeah, hataki, stop it, inafaa kuishia hapo, story imeisha.
stop it, sini inafaa kuishi hapo.
Dem akikwambia hata mkakuwa tu mmeshikana mkono, akutoe mkono yake, umshike tena umwambie, "Don't touch me." Hufai kumwekelea mkono tena.
So hii fala hii ukiendelea kuwatch video, kuna some point mpaka inamchapa kofi, alafu nacheki.
Unajua hata mkinini utanitumia, nitaiwatch tena. Nitaiwatch tena. Hata mkifanya mambo zenu, dem aseme, "You are hurting me," akwambie stop, nafaa unaacha straight up. Yeah.
So unacheki hii story uko zile za huu msee, alafu msee nini, niliend up nikicheki story yake. Msee akiwa huko States, eh? He served like 10 years, 10 years in jail, eh? So inamaanisha huko hii kitu alifanya hapa, I don't think yuko allowed ku, sindio?
Hayuko allowed kurecord msee unless huo dem alikuwa ashampatia consent, na anaweza change mind in between na aseme, "You know what, I've changed my mind," because hiyo ni one of the nini willing power yake.
Yes. Yeah. Yes.
Anaweza sema, "Nimechange mind," because she has the right to change her mind whether umemlipa hujamlipa. Hata anaweza kurefund hiyo do, akwambia, "Hizo service nilikuwa nataka kuoffer, I'm no longer going to offer."
So mse ilikuwa anaitwa so hapa anajita Big Rello, but his real name ni Nathan Finney, because who was 18 at the time of his crimes, appealed his 40-year sentence. Ira yuko imefungagwa 40 years for 10 counts of burglary. The trial court had ordered 4 of the 10-year sentence to be served consecutively, one after the other, resulting in a total of 40 years.
Back to back.
Finney argued that his sentence was inappropriate given the nature of the offenses and his character. He was a young man with no prior criminal history.
Record, eh.
Sindio? Then ikaendelea court's decision. The Court of Appeal agreed with Finney. It noted the key points in consistent rulings, then ikakuwa nature of the crimes na character of the defendant. Najua at 18 years old with no significant prior criminal record, the court found a 40-year sentence to be unduly harsh and not conducive to reformation. So this is how I look at it. So you survived a 40-year sentence in America, sindio? You get a chance to travel to a country like Kenya.
Another country. So that's the guy.
Yes.
Okay.
Ukiget a chance kukam country kama Kenya, if you decide to do, because this is still a crime.
Unafaa kureform.
First of all, solicitation ni crime. Alafu second, you decide to put your hands on a woman in a foreign country, and you're so lucky because I remember maybe vile nicheki video, one of the things nilifanya ni kutag DCI, but ufala alikuwa anatry, he was trying to do a fundraiser ya kuhepa Kenya, unajua hivyo, was trying to do a fundraiser.
On. Alidandiwa.
I think juu kulikuwa na a certain level of outrage, but he still doesn't care. Unajua kilitoa gani? Ati mademu wa Kenya ni viatu. Kilianza hizo maupumbavu, ati mademu wa Kenya si masupu, sijui nini nini. Mi sijali kama mademu wetu si wasupu.
Oh yeah.
One thing ile najali ni hapa hautakuja kupiga watu kofi.
Waheshimu. Yeah.
Hiyo utaifanyia huko kwenyu.
Kwenu.
Yes.
'Cause hata si hatuwezi fanya hivyo hiyo country. Whether we ni citizen ama si citizen. Yeah. Wewe hujamaliza mwaka hapa, hujapata hata resident ya Kenya, ushaanza kufanya hizo vitu hapa na ukakuwa sasa na resident ya hapa.
Yeah. Ushaanza kupiga piga watu makofi.
So hizo ni vitu government ya Kenya inafaa ina take serious, 'cause this is the only place wa Kenya wanafaa ku feel safe from any foreigner. Unaonanga kama sahii nini motto ya US inakuanga ni kudefend their country first against foreign and domestic.
Yes. And domestic.
It doesn't matter whether ni politician, we ni nani, as long as una violate rights za Wakenya ama Waamerika. Corruption inamaanisha una system, una nini system za hiyo country, so kifungo ni ile ile ukishikwa. Haijalishangi we ni nani. Si unaona mpaka Huu Rezo venye amejaribu kunini kumaliza hiyo story ya ule murio wake, ule mjama wake walikuwa wanafanya mambo za ngono na yeye. Naitwa Epstein. Huu ni watu wote wamefunikiwa, hizo makesi zimefunikiwa sana juu wanajaribu kuprotect image ya country na presidency yake. But in real sense, kama Biden angekuwa kama yeye, angefunga hawa wasee wote. Hata uchali angefungwa huyu president kama Biden angekuwa ile sina pia state wanakwanga wame respect presidency, hawatakangi wana respect presidency sana sana, not as an individual but as a president, as a office, whereby unaona mtu kaa Trump, kama angekuwa ni ile tu si hakuwa president prior, maybe hata angefungwa before asimame tena.
Yes.
So that's my opinion though. I'm not, I might be wrong, but
Na ikikam to story ya Trump, uchekigiaje? 'Cause that's another argument mu have now say ila musemaga Trump is not good for immigrants and especially African immigrants, yes. Trump, we considering unastay huko, is Trump good? Do I have inaitangwa ni TDS, Trump derangement syndrome?
I'll tell you this, eh? Trump presidency hiyo arose the entire nation na its entire racism. Hizi time zingine za kina Obama, kina nani, kina Bush, hata sidhani level ya racism ishai reach that high. Huu jamaa akikuwa president, hata hawafichangi, wanakuchanga, wanakwambia hata kwa social media zao unaweza angalia matusi wanatukanaga, kila mtu ni go back home.
Go back home, eh?
Kwanza sana sana Walatino pia wanakapitianga, Walatino kapitia sana kwa sababu Walatino kwanza wanaambiwanga wao ni sex offenders nini. Afrika ni mara moja moja, juu pia sisi I think tunakwanga na kadiscipline kako high level high kidogo. Ndaki, kama sahii unaona Wakenya, kama sahii tuseme hiyo industry tunafanya job ya health industry, sahii I know Washington State, let me speak of where I come from. Out of, let's say, 1,000 adult family homes zenye sisi wa Kenya zinaraniwa Washington State, 300 to 400 belongs to Kenyans.
Oh, okay.
Probably half of that belongs to Africans, because tuko sisi wa Ethiopia, wa West Africa, wa Nigeria na nani. Typically I can say 50% belongs to immigrants.
Oh, okay.
So una imagine hiyo, si tukaamka siku moja tuseme tumegoma. First of all, huwezi goma juu utakuwa una neglect vulnerable adults or vulnerable society na our community. But tukasema tunataka hatuingii kazi kesho, hata facility zote wa Afrika wasema waingize facility, hata mahosi job inasimama. That's how powerful Africans are. Na ndio maana unapata Washington State ina embracingi immigrants na wana embrace diversity sana, because wanajua economy ya hiyo place inaraniwa na immigrants.
Immigrant.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause so but saizi kwaje huko place, since ni sanctuary state, wase bado na ICE bado inasumbua?
Sahii ni kunoma. Kama juzi nilikuwa nabonga na attorney wangu hapo wa immigration, ananiambia is very bad because mi mtumia ku juu ya family kifaili ya wasee wa home, kama ni mother ama mtu mwingine. So alikuwa ananiambia sahii wale wasee wote wako na asylum, hata ana advice ikiwezekana, lakini lazima utaona court date because judge anataka kukuona, anataka kusikia your side of story. So aliniambia watu wanadandiwa sana kotini, sana sana kwanza watu wako na criminal record ama watu wako na driving under influence. Yeah.
Oh, okay.
Hata kama ni kesi yako inasikizwa kotini, 'cause hizo kesi za immigration zosikizwa ukifile asylum, lazima utakuwa na court date. So wanakuja wanakaa kotini, wanawagojea huko. Ni noma. Yeah, so kama sahii kuna jamaa alitoka, I think ni Texas, 'cause tunakuanga na hiyo group ya providers au wenye si provide care ya wase.
Oh.
Tuko na group yetu Kenya, I think we have like 300 plus. So when I'm telling you tuko na nyumba mob, imagine among those people kuna wenye wako na nyumba mbili, tatu, nne, tano.
Yes.
So you can imagine out of 300 tuwezi kosa karibu hautao, unaona, ama so saba, so nane zikienda sana za Wakenya. So si communicate, tunachanuana. Unasikia saa zingine, "Oh, msiende hii place," tunawaitanga barafu.
Barafu ameonekana mahali fulani. So madha moja alituambia, "Hey, mazee, caregiver wangu ametolewa kwa hao."
Oh.
Nice. But alitolewa because alienda over the limit ya mahali anafaa kwenda. So msee ni kama alikuwa ameregister address yake wapi? Texas. Na alikuwa illegal immigrant. But akahamia wapi? Washington State. Wakamfuata. Na wao walikuja tu kwa neighborhood, wakapaka gari. Andika gari tu kamzee, hata huwezi mshuku, wakakaa hapo ndani tu. Wanakumonitor tu, wanakumonitor. Unafanya job huku, wanaona si picha ni ule msee ametoka nje, ametoa trash leo. Wanatulia. Wanagoja tu utoke, haezi kushikia kwa property cause ana warrant.
Warrant.
But ukistep two out hivyo uende the other side kuchukua mails, already uko kwenye city limits. So hapo anakudandia.
Oh.
Huyu jamaa alidandiwa hapo. Imagine alidandiwa asubuhi mapema. Hakuna caregiver mwingine kwa hiyo nyumba. I guess caregiver next alikuwa anakam kumtoa ama alikuwa anakam. But huyu jamaa alikuwa anaishi kwa hiyo house. Hiyo job inaitwa live in, you live in. Unaishi huko ndani na unawork huko. So jamaa alikama akadandiwa hivyo hivyo tu, ali vitu zake kila au hawajali, unapelekwa detention center hata kabla uprocessiwe maybe sahii kwanza wanadeport watu haraka sana.
Hawajali juu watu walikuwa na take care of.
Kama sahii pia walideport best yetu, alikuwa one of our event organizers huko, sitamtaja jina, but alikuwa jamaa mfit sana, alikuwa anapiga shughuli huko East Coast, ni best yangu, hata nafikiri tutaonana naye kila leo ama kesho kabla niende. Yeah, but ni mbaya. Sasa ni mbaya, na naambia watu sana sana kama uko na record, vitu kama DUI hiyo inasumbua watu, DUI, driving under influence.
'Cause DUI ni question ndio inaingiza wasee shida, eh? Ni driving under influence, eh.
Na driving under influence ijalishi ni pombe ya kawaida tei venye si drive huku Kenya ati tunaambilia na alcohol blow, sijui iko Thika Road, sijui nini. Unajua Kenya tuna hiyo culture. Yani kitu tunafaa kustop sana sana tukienda kwa foreign land.
Yes.
Tunafaa hiyo tabia yetu tunaiacha hapa.
Hiyo story ati gari inajua home.
Inajua home. Hiyo ni tabia mababa zetu walikuwa wanafanya. Na sasa hiyo hakukuwa na magari mob kwa barabara. Unaona, so accident pia zilikuwa. By the way, mimi husikia sana ukikashifu sana story ya accidents.
Less.
Juu unasemanga ni vitu avoidable, which is very true. Una need kupiga hii sherehe kesho na kesho kutwa. Na sherehe haiendi mahali. Pombe pia ni cheap huko. Kitu tukose unapata msee tu ametoka, sorry to say this, unatoka ocha ama ghetto, unapanda ndege, do yako ni mingi.
Nakuja huko.
Unaona mazi Kenya niko naona watu wanapiga mamatel, wanachafua meza. Sasa mimi naweza afford matel yangu. So unaona hata kabla uende job lazima utoe lock, unaingia kwa steering. Kisha kishika hiyo steering wanajuanga unaenda kuua. Because your purpose ni nini kwa mlevi? Unaingia kwa barabara unapata watu innocent. Ukipata na huo mtu ajui wewe ni mlevi, yeye alikuwa anaenda shughuli zake, unamchukulia maisha. Kwa nini? So hizo ni vitu zinakuanga tu Wakenya tunafaa kuavoid. Na si ati nini, si hata tuko na cases mob sana za Wakenya mazee wanashikwa na ma DUI every weekend. Hadi events zangu mi huambia watu time ya kwenda, nawaambia mko na dere? Pana. Niwachukulie Uber. Yeah, mtu mimi na mpaka boys wangu ashailala kwa amemaliza event yeye na wife yake amekata maji. Anataka, nikamwambia huwezi drive. Either tuende home ama jamaa nilichukua tu funguo akaniambia si hiyo venue tulikuwa tunabaki tuki clean after juu kuna pia event ingine yenye si yetu ina come next because ni event ilikuwa inafanywa na wasee wengi.
Yes.
So tuki clean up nachukua funguo za gari na waletea mamaji nini nini. Naambia laleni hapa, tukitoka tutokanishe. Ama nikimaliza mboka nitawa drop home alafu mtakujia gari baadaye. So I go out of my way ku make sure wasee wamefika home safe, cause pia unanidu customer arudi kwa event yako kesho. Asianze kushikwa per person uta spend up to $10,000 per time cause unapata lazima uweke attorney, upewe bill kama ya 2,000 nini nini. So the minimum amount una spending in a DUI ni 10,000 minimum.
Damn.
Yeah.
Which is not worth it, jo.
It's not. It's not.
Okay, damn. Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to Lemfi.
Lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyi wote wawili mko na Lemfi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usisahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. Okay, alafu wacha sasa ni kubring close home, eh? Ama back home sasa.
Nileta nyumbani. Tumeongea sana mambo ya ile country, the foreign land.
Majuu. Yes, so kulikuwa na MP.
Wacha tu dance yard.
Yes.
Yes.
So MPs contribute over 100K to buy anointed handkerchiefs to cleanse State House, Parliament and Judiciary. Acheki. And hii ndio kitu unachekigina mnaonaga nikienjoy religion jo. So wacha tusikize huu buda.
Ni wazito, tutawanyorosha. Na huyo Caleb ako kwa hii timu bwana. Hiyo Caleb wa Biblia ako kwa hii timu, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo ya Biblia, hutawezana nayo. It was written many ages ago and it is now happening in Kenya. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Muko tayari? Mimi nimesikia watu wakisema hapa kuna corruption kule bunge. Apostle, ninajua kuna wabunge wametoa hapa sadaka watakupea. I want to add my own money, 100,000 for you to buy this. Nataka hizi vitambaa ununue ile inatoshana na 100,000 na kupea leo. 349 ulete kule bungeni. 67 upeleke kule Senate. 300 upeleke kule judiciary. Amen.
Unajua nikisikia kitu kaa hii, naona vile watu wamebambika.
So vitambaa za ni gava inalipa ama ni MP anabuy na do yake?
Ye na bainado yake, but hizi sasa ndio tunafaa kutumia kufight corruption. Nacheki. Like sasa tumeacha corruption, tumeitoa from the hands of man, tumepeleka in the spiritual realm.
Tumepeana kwa mambo ya spiritual realm.
Unajua?
Yeah.
Yeah. So acha tumalizie.
Alafu Apostle ununue 10,000 upeleke pale State House. Because hii mambo imetushinda, tunarudishia Mwenyezi Mungu.
Umesikia hiyo? So corruption imetushinda, now let's take it back to God. And of course kicheki hapo unacheki hivi na kina Sifuna wanacheka, nani anacheka. But when I see this I feel sad because niko like, according to mimi, corruption is a man-made problem.
Yes, it is. It is a man-made problem.
And it means man-made solutions. And man-made solutions ni consequences. Najua like woli chukua pesa ya raia, enda jela. So ukicheki
Acha kwanza nirudi kwa Bible. Same Bible inatuambianga, my people perish for lack of knowledge.
knowledge. Yes.
Knowledge is not knowledge until ina transform kukua wisdom. Na wisdom ni kujua kitu ya kufanya and when to do it. Sawa. So that means sisi uchaguana with knowledge of who we are electing. But tukienda kuchaguana, we don't apply wisdom to apply. Sijui kama ina make sense.
Yeah.
Haya, tutoke hapo, the same same Bible inasema God does not involve himself in matters of men.
Okay.
Sawa. Kwa hivyo as you've said, matters ya corruption ifai kurudishwa kwa Mungu. It has nothing to do with God. Yeah.
We ni mwizi, tunakutreat kama mwizi.
Yes.
Yeah. Na consequence ni mwizi. So inamaanisha mwaf, wale watu tumechagua kwa hiyo bunge wameshindwa na job. Hawajui kenye wanadu, cause hao ndio wanafaa kwenda huko, wana fight, MPs wana streamline sheria na wanazifollow to the book. Yeah, that way, that's the only way we can come out of corruption, because kuna pia show niliona umesema tuka stop corruption for just 5 years, hii country ina change.
Yeah. Hii country needs a change.
Ina change. Wacha hivyo, sijui tunasumbua na kina Tanzania, tuko level ingine, hatufai tunasumbua na kina TZ sisi.
Yeah. Tunajikompea na watu wako 'cause inaweza change haraka, 'cause muangaliaga saizi kumekuwa na the SHA scandal, eh?
Yeah, wako chini yetu.
Na hii SHA scandal unaangalia inasemekanaga tunafaa kutumia 104 billion instead of 13, sindio?
Yes.
So there's a whole 91 billion. Majuzi kulikuwa na story ya smart driving licenses, vitu za 2 billion, tuna spend 45 billion. These are an extra 43 billion. Try and imagine how much we can do with over 130 billion. But ukiambiaga Mkenya hivyo, like corruption, that's the main problem.
Oh, yeah.
Hizi vitu zote zile tuko nazo, sijui tuko na deni, sijui tuko na what, tuko na what. Hizi shida zote ni because we the taxpayer tuna bleed unnecessarily, tuna spend ndio msee akuwe na helicopter, msee akuwe na nini, alafu wanakama wanatupatia handouts, wakitupatia handouts tunafurahia.
Ndio hao wasee waishi. Yeah. Mazee, ndakushow kitu mwafa, eh? Unaona hiyo country mi naishi. Mi hata sijui member of parliament wangu ni nani, hata councillor sijui ni nani.
Yeah.
Hawa wasee time ya election wanakujanga na placards, wanazidunga dunga kwa barabara. So unless uchukue newspaper, which hata sisomangi, niingie hapo nianze na wako so wengi wote wanasimama King County representative office, wanasimama senator, wanasimama nini. Mi hujuanga tu governor, na mi hujua governor because amekuwa Democrat, ni jamaa nimejua for a minute. So hao wengine wote hatujuagi na tunawachaguanga hata si by merit, unachaguanga mtu maybe by reputation. Ukiona huyu msee alikuwa track record yake amekuwa hivi, unid hata kuweka msee mwingine. Alafu hizi job za county government kama ma MCA huko, they are not lucrative. Hakuna ati ganji, analipwa $2000 to 500. Alafu maybe anakia tu benefits hapo. Ako na mshahara kwa mwezi maybe hata akienda dumob ni 5,000 US dollars, mingi sana, na hiyo bado imekuwa na benefits na nini na nini. But hawa na benefits za gari, ati anaekewa mafuta kwa gari, hakuna kukalia committee ati unalipwa pa allowance.
Yeah, ama fala wa Kenya.
Hiyo pesa ya allowance inatoka wapi? Si unalipwa mshahara? Na hii ni taxpayers money. Wewe ni nani unataka mtu alipo? Si hata mimi nataka hiyo kazi basi. Si ndio tumefanya hii job ya representation inakuwa ati kila mtu anataka kuwa MP Kenya.
Ikakuwa.
Hakuna job ingine mtu anataka kuwa Kenya. Utakuwa politician because huko ndio do iko. But system zetu zika cut off hiyo do ya parliamentarians, MCAs, nini, hiyo do ipunguzwe.
Ama fala upatiwa mpaka entertainment allowance.
Yeah. For what? Bro, kwa nini?
Tunakuentertain kwa nini?
Na ni kazi. Huko hakuna story ka hiyo. MCA wewe unataka entertainment, hiyo mshahara yako, enda Best Buy, nunua TV yako, eka hapo kwa nyumba, save dola yako tena, enda kaloko, enda ukunywe, inaitangwaje hii cocktail wanapenda inaitangwa
Ikuentertain. Kega.
Long Island. Long Island ni $3 happy hour. Enda ukunywe Long Island yako. Kama hutaki kudrive, chukua Uber enda home. Kama uko na mtu wa driver, hakunanga hiyo story.
Endo entertain.
Na ndio maana ni first world, na ndio maana economy iko stable na vitu zinakuanga na watu wana feel vitu zina work for system zinawaworkia job.
'Cause history allowances sijai understand ati sitting allowance. Na ni time yako ya job, tunakupatia sitting allowance.
Missed priority. Yeah, na ni tunakulipa mshahara ufanye hiyo kazi, and on top of that tunakulipa kukaa hapo.
Tunakuwaga na upumbavu sana. Yeah.
Hey bro.
Tunakupatia entertainment allowance.
Makosa.
It's this nonsense ingine. Alafu kitu fani ni kusushindaga tukisema we can change a lot of stuff through a referendum. Yes, I'm sure kukiwa na referendum na tuamue tunataka kufight kutoa hizi allowances, you'd find Kenyans who would be convinced by politicians that these allowances are necessary.
Yeah. Ah, good for them. Yeah.
Najua kuna kuwaga na nini, but hey, wacha tubonge entertainment kiasi. So wacha tuende US, not US, SA kwanza. So SA kulikuwa na DJ Fresh allegedly shares why Sol Phenduka was suspended. Unajua msanii wa Sol Phenduka?
Sol Phenduka, siko familiar na yeye sana.
Yeah, unajua msanii wa Mark G Podcast and Chill?
Yeah. Yeah, Mark niko familiar. Yes.
So Sol Phenduka huwaga ule nini wake anaitwa co-host.
Yes.
Sijui kama nasema Fenduka ama Penduka, 'cause nilicheki ni Ramaphosa, Ramaphosa.
Pendo kaya na hiyo accent yao. Kill the boy.
So since ile ni Ramaphosa, hii inaweza kuwa Penduka.
Yeah.
So huu Penduka, kuna podcast walifanyaga na huo nani, Mac G, alafu alikuwa na discuss dem fulani itwa Mini Dlamini. So Mini kuna vile amekuwa ati ni dem supu, but hu dumpiwa sana. So in the process hu boy anaitwa Mac G akasema, "What if you suspendiwa, nini, ye udampiwa na machali 'cause kitu yake inanuka?" Nasikia hiyo jo. So wase wako wanajua history. History ilikuwa huu dem kuna time ashaisemaga that Mac G ana promote the najisi culture, nacheki. Alafu Mac G akajam akasema like, "Kaa kuna dem yote nishaifanyia kitu atokee." But Mac G nikaa alijam.
Hawakutokea.
Alafu ilikuwa time kabla podcast ifike hii level imefika, 'cause hizi podcast ya Mac G ni the biggest, I think, in Africa. So uboy ati amekuwa suspended juu alikuwa kwa hiyo podcast na udem amesue for defamation. Unachukuaje? So tuseme tunachapa podcast na wewe, sindio?
Yeah.
Niseme kitu controversial naona wakia station fulani, na nikisema utry kuni correct, because msee alitry kucorrect nani at that moment, alafu mi nikuwe suspended, yani wewe ukuwe suspended later for something that I said.
Yes. Yes. It doesn't make any sense.
Does that make sense in a different organization?
No, huwezi punish mtu wako kufanya kitu. Kama ni mimi nilisema alafu na bear consequences, I don't think that's fair.
Yeah.
But also I think mse kama huyo pia hafai kupewa airtime kwa society. We hufanya podcast kwa nini, Mwafa?
Yeah, we enjoy.
Yeah.
I don't know kama yes.
At the same time, you si expect tukue right now please kila mtu, but sometimes vitu personal zinafaa kuwekwa personal. I think it's okay not to be personal ama kupersonalize ama kubody shame msee, because vitu zingine, it's unnecessary. Also unajua siku hizi ile culture tuko nayo sahii, unaweza sema kitu ibackfire ikuharibia hadi podcast yako instead of ya kuinini.
Yes.
Yes, unaweza trend for a day and then upate ume lose numbers for future na watu waseme, "Ah, hii ni ufala, kuna mtu anataka kuona." But kama alisuspendiwa na organization ingine ama podcast yenyewe yenye alikuwa na run.
Z na organization ingine. So alikuwa na ye wakia pia radio station, I think inaitwa Kaya FM.
Okay.
So sisi najua tunajuaga Kaya ya Bob Marley, but sasa huko I don't know Kaya ni nini.
Yeah, ya Boza. Na ama Bobokaya ile ya yetu ya Coast.
Yes.
Yeah.
So alikuwa suspended, but hii story yake na udem, 'cause dem anaitwa Milly Dlamini, ilianzaga 2021. So hata kulikuwa na, yes, kulikuwa na article ilikuwa ni Milly Dlamini dragged after calling out Mac G and Jubjub, sinajua.
So ni personal.
So ilikuwa gani? There has been much furor on social media in reaction to Mac G's interview with Jubjub, with many sharing their opinions, including Milly Dlamini. Mac G has become divisive, particularly after transphobic comments made earlier this year, as there were calls for Mac G's platform to be muted. Unajua SA hizi story waga ni interesting sana. SA story za ati transgender ati ikwagia big issue huko, kwa sababu believe ati in energy, sijui kuna watu wako na whatever energy, whatever energy.
Yeah, civic issue. Yeah.
So yes, so ilikuwa ni after Jubjub interview that aired on Channel O, in which he boasted that he smashed Amanda DuPont and later cheated on her with Kelly Khumalo.
Kinasemenya.
DuPont spoke out alleging that she had not been smashed by the dadanene, but aka alikuwa na gisid, sindio? So Mini felt the conversation between Mac G and Jubjub was most degrading content she'd ever consumed. Then alikuwa ameandika, "The Mac G and Jubjub podcast is the most disgracing piece of content I wish I'd never consumed. I couldn't even finish it. You guys should be ashamed of yourself. Women can't be spoken about like this, and it's condoned. Do better." So after this, this is where now their beef started. This was on the 3rd of December 2021. So inasemekana she went ahead to say that Mac G ana promote the najisi culture. And I think umse aka hold on to that for how many years? For yes, ndiye kakam akabaki amebonga.
Very long time.
So we mwenyewe unafeel aje? Like mtu akisema, 'cause unajua pia hiyo jina ya kunajisi inaweza haribu life yako kabisa.
Oh yeah, inaharibu yeah.
So the fact that his podcast survived, do you think This was the reason why.
I think there's always three sides of the story, yeah? Kuna ukweli ya huyu jamaa, maybe kuna ukweli ya huyo dem, ama hiyo ingine tunaachia watu wa judge. Unajua kwanza sasa kuachia watu wa judge, watu waanza kutake sides. But I think vitu personal, sidhani ni poa kwa msee vitu personal, hata kama ulimdai akakunyima, ama hata kama mlifanya ngono ukasikia hayuko fresh.
Alafu kwenda kuambia wase kuzicho kijubjub pia ni kimatako, 'cause unaendaje kuambia watu ati ulilala na
Yeah, ufala, eh. Yeah. Hizo ni vitu zingine hatufai kuweka kwa public domain, whether huo dem alikukataa ama venye kulienda, hafai kuweka kwa public domain. But I think sasa nitaiputaje mwafu? Naweza sema kila mtu anafaa venye fate itakupeleka tu ikupeleke. Yeah, 'cause pia wewe ukisema kitu ulikuwa unajua kunaweza kuwa na consequences and you went ahead and said it.
Yes.
Yeah, but also ile kitu sasa mi yo unijamisha ama kitu yo fanya ni feel some type of way ni saa zile ikikuwa ni dem, kila mtu anamkanga anamtetea, but kikuja ni boy, tuseme ni boy alisema alinajisiwa, nani kamkutetea boys?
Usikia sisi wote.
Yeah. So hizo ndizo vitu mi huangalia vitu from both perspectives. Yeah, so but sisemi ni right na si correct kukuja ku nini kushare personal information ama vitu mlifanya huko in private unazileta in public just to tarnish each other's name.
Yes.
Yeah, it's uncalled for.
Yeah. So ikikam to history ya Mark G na huyo dem, eh? Ilikuwa ni earlier this month media personality Minele Mini Lamini launched a 2.5 million rands lawsuit. Hiyo ni kitu kaa 20 million Kenyan, ama maybe tuseme 17.5 hapo, eh?
Sasa amesue hiyo podcast.
Amesue your podcast, yes. Accused Podcast and Chill of hate speech and harassment and in submitted court papers and seek legal accountability and a demand 1 million for herself and then 1.5 million to be donated to a women's organization. Sikia hiyo podcast huko zinatengeneza dojo.
Yeah.
Damn, sisi ukitusue for 20 million tuna ukinisue for 20 million na close down podcast.
Wewe una make ngapi? Unafunga duka, close the shop.
Yeah, jo. But huko
Ndio maana unafaa kuwa close na Willis.
yeah.
Kuwa karibu na Willis.
Yeah, so but you of course kuna time, at some point mublame nani, mublame anaitwa nani, Mark G, 'cause ukishafika hiyo level kwanza kubonga juu ya dem, ati dem ananuka, unza bonga juu ya mtu kunuka, but don't usitaje nani.
Hosts. Yeah. Ni jina ya.
So kwanza kusema yes, alafu kwanza kusema sijui ananuka nyese, ulimnusa.
Yeah, don't be personal. Yeah.
Dem anaweza dumpiwa.
Yeah.
Not, I don't think every boy would dump dem ati juu ananuka.
No.
Unza mdump tu juu ya character. Anaweza kuwa na the best nini in the world, but kuna vitu yeye hufanya zinakuudhi.
Yeah. But you're like, you can't keep up. Nasikia tu, yeah, this is not for me.
Kwa zile za wewe enda tu. Yeah.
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 And that's how it's supposed to be. No. I think nitakwambia kitu moja, sidhani watu hudampia na jia ngono.
Yeah, ni rare sana.
Ni rare sana. Ni nini? Ni character tu na misunderstanding, alafu naona sitaki kudeal na hii pressure. Kwanza unapatana na mtu ako bipolar. Unaona hapa tutakuanga tukifight na maybe mi nitafanya kitu mbaya, mi nifungwe juu ya mtu hayuko poa upstairs.
Yeah.
Unaona tu acha niondokee hii ngori. But also naweza sema pia wewe kuna mahali unaweza grow mwaf. Unajua tuseme unaanza podcast. Wewe ni kijana mdogo, maybe utajaribu hizo tu vitu tu controversial ndio upate tu numbers hapa na pale, of which at the end of the day inaweza pia backfire.
Yes. Yeah.
Cause kuna pia ingine nimeona inafanywa huko US kidogo, numbers walikuwa na expect watapata numbers, vitu zinaenda south cause ulisema na siku kila mtu sahii social media ako na opinion yake. Kuna watu wataingia TikTok wa criticize Mwafrika juu alisema hivi na hivi, but vitu personal hazifai ukuwe sued.
Yes.
Unafaa, kuna venye pia we umegrow sahii, kuna vitu huwezi kubali mtu akuje hapa aseme, unaona, na akisema pia unaweza kujiassociate na hiyo story, unaona, cause pia unawe ni brand na una protect brand yako juu umework hard.
Yes.
Kwa hapa si ati uliamka tu kila kitu ika happen. It's not a miracle, you have to do something for it.
Yeah.
So yeah, mi nasema I don't know kama atalipwa bahati yake, na wenye watamlipa bahati yao mbaya, walifanya wenye walifanya, but they should know better though at this time and age.
Yeah.
Kwa kama podcast yao is the leading in Africa, They should know better, because of course ukiwa kwa hiyo level utakuwa unapata watu wanataka kumake do na wewe.
Yeah, najuaga hivyo.
Yeah. Na hiyo ndio kitu tunaonanga hadi US. US unajua mtu anaweza kuja kwako ateleze avunjike mguu akusue.
Yeah.
For the fact uko na insurance. Hata mi naweza ati nikuja hapo niteguke hapa kwako. Naweza kusue, huyu msee alimwaga maji hapo on purpose.
Yeah, ndio niumie.
Ndio niumie.
Yeah, 'cause I think ina make sense. I think ina make sense na ilikuwa nini?
Lawsuit. People make money out of the others, out of others, yeah.
Yeah. But yeah, wacha hiyo nini. But sasa wacha tubonge juu ya the Kenya entertainment industry. So saizi uko based US. So US unadu nini? 'Cause mechiki vile kumebonga juu ya uliorganize reggae.
Wow.
So Kenya, are you doing anything based on Kenya?
Huh. So Kenya, market ya Kenya inakuanga tricky kidogo. Na si ati sina watu nimebonga nao sana hapa. Kuna ma DJ pia wa DJ wa reggae uniambia tufanye vitu. Steve Junior nimefanya naye, Musical Sheriff, Chris pia.
Yes.
But unapata market ya Kenya, first of all lazima ukuwe na sponsorship. Lazima ukuwe na sponsorship because artists, sasa useme nizungumzie ma artist wa reggae.
Yes.
Hata huko wanatusumbuanga sana juu hii market, first of all Kenyans wameiharibu. Sijui venye mi hutoa do ya kufanya events. Unapata msee amekuja umemlipa 100 million. Mi 100 million nitamtolea wapi hata kama naishi US? Siwezi afford.
Huyo ni nani sasa?
Sasa mtu kama Burna Boy nyinyi mlipa ngapi akikam?
Oh yeah, Burna Boy nakunga alikuja hapa akalipwa do.
Yeah. Haya, mtu kama Romain Virgo, Chris Martin, yeye ulipwa ngapi?
Au lakini expect ikue maybe in dollars I'd expect maybe 20,000, 30,000.
20,000, 30,000, fair enough. Sasa kuna time saa tuliapproach one of the Jamaican artists. Hao tu wakuja hapa.
Kwambia kuja huko US.
Kuja hapo tu Seattle, hapo kwetu Washington State. So jamaa akikuja kufanyia Mjamaika wao show, analipishanga between 3,000 and 5,000. Akisikia ni Mkenya na buy show, ina skyrocket.
Oh, kuzana simu wa Kenya wako huko mtakuja.
Tuko na do venye wamezoea kulipwa huko akikam huko Kenya.
Eh. Oh, na huko akikuja si unajua wana perform even kwa stadium.
Yes. And then numbers zinaweza make sense, but pia ukifanya hesabu kuna venye numbers making sense unless there's sponsorship behind it, kama Jameson inakuanga ama Jack Daniels venye nazionanga zikifanywa. But sasa pale ukiwa kama event organizer, we ni promoter, unless upate sponsorship, huwezi afford kulipa artist hiyo do, 'cause unapata pale amekuitisha flight ni business sana sana, uitisha business for the artist, manager anachukua economy, na maybe kama ana fly in na band au watu wanacheza na economy.
Nataka business pia.
Haya, alafu naangalia sana sana tickets zetu, kama si festival ni just a concert, unapata tickets zetu early bird tunazanga na $25, 30, siku ya show kwa mlango ni 40. So unapatanga watu kaa sisi Kenya, hata hiyo tusaidia ni venue zenye si ufanya zinakuanga na masection za watu kukaa. Hizo meza saa ndio si uuza, hizo ndio zo tumekia doju, tunauza ikiwa meza place, 'cause hakuna wale wase wapendi kusimama pale wakikuja kwa concert.
Oh.
Mtu anataka ake drink yake, asimamishe hookah yake na waingie group. So tunafanyanga hizo ma group deals. Kama mko watano, tunaambia tunawapea, tuna including ticket, drink na mali ya kukaa. Unapata maybe tuna watano, ticket tumeuza so 5, so tukiuza meza kama 30 40 kulingana na place venye inatoshana.
Oh, okay.
So umepata pesa ya kulipa msanii, pesa ya maflight na zile vitu zingine za nitty-gritty za kufanya event. Alafu sasa kwa mlango ndio ticket za mlango na za online hizo, maybe unajibakishia ka kitu hapo, ka 5000 kako hapo ama ka 10,000.
Oh. Oh, okay.
Kama una partner mmemake 10 Gs, mnagawana half half. Sasa hiyo ushalipa wafanyikazi wako. Na most of the time si utafuta venue tunaweza uza hadi hookah, 'cause unajua sheria zo vary from state to state. Kama sa ile venue tulikuwa nayo ilikuwa inaitwa Zanadu Studio, ni ilikuwa nilistruggle sana kupata venue fit hivo. Ilikuwa outskirts, hakuna makelele, ilikuwa kwa ma warehouse. So hapo hata ukipiga mziki tulikuwa, this is the only place tulikuwa tunafunga 5 a.m. Hizi place zingine za ufungwa by 2 a.m. Actually by 1:30 mshaanza kuitwa last call of alcohol. Hizo ni Washington, sheria za Washington State. Although hiyo place tulikuwa tunamaliza kuuza pombe ya 2, 'cause kuna watiaji walikuwa Wakenya tu wetu wenye club huko wanaandika message wanasema tunauza pombe after hours. Juu huwezi uza pombe na Na system. So kama ni after hours, either unauza cash ama vitu kama Cash App ama Zelle, personal Cash App, cause huwezi tumia pia business juu atakuuliza hii transaction ya after 2 a.m. ilikuwa ya nini.
Oh.
Yeah, so hizo ndizo challenges unapatanga tuko nazo. But sahii nimepata venue mpya pia. Hiyo ilichomeka, by the way, after tumefanya show ya Luciano hivi. Hazina wife alikuwa tu na madomi, hizo mambo tu za Amerika tu hapo. Jamaa alikuwa anakataa kwenda rehab, alikuwa alcoholic, wakasumbuana. Makarao wakamfuata hadi kwa venue, wakarusha zile vitu za kumflash out, although jamaa hakuwa huko. Cause hiyo venue ilikuanga chini ni dance floor na stage na bar pale nyuma. Upstairs walikuwa wanafanya kitu inaitwa swill. Kulikuwa na mabeds. So unajua hiyo swill juu ni ya mlami, so wife ni mlami, so alikuwa anapenda hizo vitu za ngono zile mnaingia, sijui mnaekwa kwa makeji, mnafungwa mikono.
Oh, hizo hizo.
Hiyo
Hizo ma BDSM.
Hizo najua watu wanakuanga na fetish mob sana. So ilikuanga hivyo. Most swill ilikuwa ina happen Thursday, but Friday, Saturday, Sunday ni events zingi za kawaida. Kulikuwa na hip hop weekend, mablaki wanafanya event yao hapo, wanaleta maartist wa underground artist wa hip hop wanaperform huko. Old School Wednesday, vitu kaa hizo. But sisa tulikuwa tunapiga reggae na concert za Kenya. Mtu kama Kidum nilifanya show yake hapo, na nilifanya, best yangu pia alifanya show ya Nikita Kering hapo. So after hapo Pana Piwizi ako huku.
Besi yako nani? Piwizi? Oh.
Ni best yangu Piwizi ako huku.
'Cause najua Piwizi alirudi, najua alirudishwa.
Ako huko na nilikuwa nakwambia nitamtafuta kabla nirudi, either leo ama kesho, lazima tukae chini maze, ni muri wangu. But hakuwa nitembelea Seattle.
Oh, ile story kwa na Melanie ni Piwizi.
Ni Piwizi, ni venye sipendi kutaja majina.
Oh, okay.
Mi napenda hiyo personal life, napendanga kuiweka hivyo.
Yeah, najua.
'Cause hata mi siwezi penda mtu ananianika huko nje, but watu wanakuanga different. Yeah, Piwizi, ule jamaa alikuwa mamba, alikuwa anafanya show fiti, alikuwa organized. Nilikuwa na mwadmire sana sana sana. I think one of the Sauti Sol events ya Madaraka Festival, one of the successful apart from Seattle, ilikuwa hiyo ya DC, na Piwizi ndio alikuwa ameorganize kila kitu.
Oh, okay.
Yeah, so hizo ndizo challenge tuko nazo. So nimepata venue mpya inajiita Amani, kwa Federal Way, kwa transit center. Si lazima hata udrive, unaweza kuja show na basi na utoke na basi ya saa 7 usiku.
Oh, okay.
Yeah, but after hours hakunanga mabasi, so unaenjoy watu. Na ni spacious. So that's how we make our money. Lazima ujue kuuza meza, sales of tables, not necessarily tickets. So ukiona msanii amekulipisha $20,000 and above, alafu maybe show yako itakuja numbers 300 to 1000 people, unaona itaweza hata kupata soul saba watu inakuanga tricky.
Yeah, najua.
But sasa ukiangalia tukianza kufanya events, tulikuwa tunafanya sana sana tunafanyia, sorry, Wakenya wetu. But ikafika mahali nikaona ni kama tunajilimit. Unajua tulianza na first few reggae events tulifanya kina Dwayne, ilikuwa ni hatukuwa na band, tulikuwa tunatumia soundtrack. Ikafika mahali the more tunajibuild, tukaanza kuona, hey, mzee, tunaweza improve, ndio pia unajua wazungu wanapenda reggae inachezwa na band sana because band inakupea real thing. So tukaingia huko nikaanza kuresearch bands. Hata Javen Okelo ashaini refer kwa band moja, Charlie Mfiti, yeu akiona uko na potential yeu ku guide the right way.
'Cause pia yuko Seattle.
Ako Seattle. So akanipea band moja hapo, pia yeye ako na band yake, but alinirefer kwa band ingine hucheza reggae, wanaweza chezea mtu yote.
Yeah.
Tukajaribu kupanga deal nao, tukakosa kuelewana. Nikaenda kwa show ya mzae anaitwa Clinton Ferron, pia na ako based Seattle, nikabonga naye, anakuanga na band yake inaitwa Boogie Band. Kaniambia mimi band yangu wasee wanakuanga all over the country, kuna wasee kutoka Las Vegas, kuna wasee kutoka, so kuwaleta hapa kwako itakuwa very expensive. Akanishikanisha na band ingine inaitwa Rootsonic. So Rootsonic ndio hutuchezea show zetu.
Oh, so artist anakuja.
So an artist anatuma catalog, tukishasikizana na nini, akishatuma catalog tunachagua zile ngoma nataka, wanaanza practice.
Na ngoma zile.
Nao tunawalipa.
Oh.
Hata wananga mambo mob, wanaingia kwa nini yao, kwa basement ya one of the leaders, wamebuild garage, alafu wameweka hizo ma sound proof, wanafanya practice, alafu wako na studio. Studio tuna rentingi tu siku ya rehearsal. Tunafanya rehearsal, wana harmonize, tukipiga pale show unafikiri ni watu wamekuwa pamoja. Yeah.
Oh,
So kama hii mwaka tulipiga show ya Everton Blender before nikuje. That was in February, and then ya Luciano venye nilikuja March, alafu nikarudi ilikuwa April 5th. That was the last show nimefanya hii mwaka. Sasa venye venue iliburn after makarao wamechoma wakitafuta huo chali, so kukakuwa na lawsuit.
So kitu kama wakidu hivyo anaweza sio?
Yeah, kuna lawsuit cause unajua sasa wale makarao walimpasue ni wa city inaitwa Kent na venue iko city inaitwa Urban. Mimi ni mwenye building, kama sasa tuseme hapa tunafanya podcasts.
Yes.
Karao akuja arushe moto hapa akikutafuta wewe Mwafrika, wewe unajua uko na insurance, mwenye building ako na insurance yake personal, na wewe kama mwafu uko na insurance yako ya business.
Yes.
So wanakujanga wanafanya investigation zao, wase wa fire brigade nini nini. Juu hiyo story hata ikianza walikuwa na blame msee, presumed dead, sijui he's armed and violent. But venye ilikam kuisha hivi, unajua makarao wako kwa noma because walitoka from their city wakapursue msee na wakachoma building na msee hakuwa huko ndani. So unaona sasa mwenye building ako na right ya kusue na anasue nini?
Oh.
Anasue city. Haya, mwenye biashara wife alipowapatia hadi funguo akamwambia anaweza kuwa kwa business before mflash out mnaweza fungua hata muingie.
Okay.
So pia anaweza feel niliwapea hadi key mwende muingie, but mlichoose kurusha hizo nini mkajichomea biashara.
Good. Oh, okay.
So italingana na sasa venye judge na wakili wenye ule attorney uko naye venye ata present hiyo kesi.
Alafu hizo buildings za states hushika moto haraka juu ni mbao, si ndio?
Yeah, mbao mbao, alafu imepigwa plywood, alafu katikati wanakanga ile kama mattress vitu wana, sijui sikumbuki zinaitwaje, wanaziweka hapo. So ikishika hiyo place ilichomeka with a span of like an hour and a half, a whole building.
Ya kusoundproof, eh? Yeah.
Nitakutumia picha uone venye tukifanya hiyo show ya Luciano ilikuwa show fit sana. Alafu nikikwambia after Tuesday, juu niliendanga after show ya Luciano tulifanya Sato, Sunday nikaenda job juu mahali nimeweka biashara ni like an hour and a half drive, so siwezi commute kila siku. Naendanga nalala huko, napanga job, alafu narudi. Nikirudi Tuesday napigiwa simu na unajua venue yenyu imeungua.
Oh, damn.
It was crazy. So ime take time kupata venue ingine, but nimepata venue the same capacity, even bigger seating, inajita Amani, kwa place inaitwa Federal Way. So hiyo show yetu ya pana ni mmeki.
Kwani hiyo ni Mkenya sasa? Amani? Eh.
Pia tumekuwa tukisumbuana juu unajua African Americans tunakuanga na tunafanyanga tunajajiwa pamoja na African Americans when it comes to night clubs.
Behavior.
Watu weusi, ukisikia ni watu weusi, ni club ya watu weusi, wanajuanga kutakuwa na gunshots. 'Cause hata hiyo venue yetu ilikuwa na few times ilikuwa na hao ma African Americans wame shooting incidences hapo. Na makarao pia wanakam. So mtu either mwhite ama mmeki kabla kuaminie biashara yake anafanyanga whole much of investigation ndio
Oh.
akutrustie kufanya event kwa venue zao juu hawataki hiyo story ya shootings na nini na nini.
So concert next unadu ni gani?
Tuna launch two venue first of all watu wajue, but tunaongea na maartist kadhaa. Sahii kumkaa Roman Vago ndio tunajaribu kunegotiate contract na few other artists, so sitaki kuwataja wote.
Oh, okay. So mtu kaa Luciano hakukuumiza sana?
Luciano alinijenga vibaya sana.
Yeah, hakukuitisha hizo bei zake.
It was one of the biggest, I think it was one of the best and even biggest event tushaifanya. No, hakunilima, alinipea tu a fair price juu ni mzai anataka pia kujenga mayouth man. Hayuko na hayana hiyo greediness, anataka tumpige concert na umpatie do inammakia sense.
Okay.
Yeah.
Damn.
Kama hiyo show ya Luciano kuleta hadi au ma soloist wake wa mademu wawili na sound engineer wake juu ni kijana wake ndio sound engineer wake, na kulipa band ili cost everything, hadi kumlipa ili cost around $10,000 around there.
Oh, that's good. That's good.
So unaona hiyo ikicost hata Luciano yeye anakula thao hiyo tano, alafu flights ziwa cost kama thao tatu, band wakule 1500, unaona, cause band wako based hapo.
Oh.
But sasa pia band mkiandika contract wanakuambianga show ikiwa fiti unaweza tupea bonus. Yeah, cause ni wase tuna need kuwork nao, alafu pia wako na stage, cause hiyo band imekuwa iki curtain raise ya maartist wengine.
Oh. Yes.
Ona kama nani ana perform, mtu kama juzi nani alikuwa Jinja pia alikuwa ana perform club fulani kanaitwa Nectar Lounge. Unapata hao band wanacheza fast, alafu Jinja anakuja na band yenye Pia yeye either amekam nayo ama yenye amerecruit kucheza nayo huko.
Oh.
So unaona ni watu wanataka hiyo relationship ya kitambo, si mtu atakuja mnapiga one time show, atakuisha thao 5 na mmalizane, hamtaionana tena. So wanataka kucreate hiyo rapport.
Oh, okay, damn. Alafu nini, kuna mse atashindwa like, umse yuko States, kwa nini ya deal na Kenyan artist? Na saizi Kenyan artist imekuwa big.
Mi deal na Kenyan artists.
Kenyan music is big, yeah.
Oh yeah, it's very big. Hata juzi si tulikuwa Bien alitutembelea huko. By the way, Bien alisapotiwa, kila mtu, kila promoter alikuwa na push hiyo show ya Bien, although unfortunately aliletwa na Mnaija. Na hii ndio kitu mi observe sana, nasema unajua mi nikianza ile kitu kwanza niliona na Wakenya venye nilifika huko, unajua si kuanza kufanya events immediately, nilihave kustudy market. Ndio sasa Steve akuja niambie tunaweza fanya show na wewe Seattle. Nilikuwa nimeenda Vegas kama mara mbili. So back then kuna Kelly's, sijui Kelly Ochieng kama unamjua, na chali fulani pia anajiita Oguta OG. Hao ndio walikuwa wanapiga events za Vegas, biggest city, tukienda rugby. So nilikuwa na waadmire sana. Juu tu nilikuwa bado mimi fresh from the boat. So wale wamekaa pale. So nikaanza kujua history yao, wale watu wamefanya job nao, wanafanyangaje. Sasa tunaongea na kina Steve-O, kina ama comedian, kina wenye washaipelekwa na Kelly's huko US. Story ya kuapply visa nini nini. Pata wengi pia walikuwa naenda tu huko na visit visa alafu wana perform. But unajua pia inakuweka in a very awkward position kama artist at the same time as a promoter, because you need the right document to be able to work in the US. So maartist wengi hawataki hivyo. Unataka sahii mtu kama Bien ana challenge, alichallenge, alifanya show yake kwa One Mic show ya kina inakuanga DC wase wa East Coast. Akaambia mimi sina shida kufanya na Wakenya, but ni wapi mnapeleka show yangu? Na ndio maana unaona mimi niliacha kufanyanga show kwa clubs. Nataka venue unaweza pull numbers, venue unaweza cheza na band, venue imekam artist. Kama sasa hii Mali Bien aliperform hapo Neumos. Was it Neumos? Seattle. Hiyo ni place ya kwanza nilienda show ya Prodigy na Chronixx. So unaona ni venue famous, but haina capacity. So mi nataka venue iko na capacity. Hata kama si famous mimi nitamake. Juu ukileta mtu kaa Luciano hapo, hiyo venue ishakuwa famous already. Yeah, so iko na reputation. So nataka siku ile God willing nikiweza kupata artist wa Kenya, juu kunao tunaongea nao, hata wakikuja tour, mi nikifanya show yangu ya Seattle kama anaanzia huko na set precedence ya hizo state zingine. Juu siwezi control hizo state zingine. The only thing kama ni mimi nimemleta naweza uza tu show kwa hizo state zingine. Ni work tu pia na mapromoters wa hizo states. Niambie kama ni show artist ako hapa nataka thao 5, wewe nipatie 7 alafu wewe uza show yako ujue venye utauza. So niko ready, mi wanga ready kuwork na any promoter. But actually I think I'm the only promoter in Seattle nishai work na every DJ and every promoter in Seattle. Mi si baguangi. Nimefanya job na Peter Afrique, nimefanya job na SPR, nimefanya job na name anybody Seattle, within Seattle nimefanya job now. Because mi hutaka kulearn from everybody. But until sasa venye huu best yangu anaitwa Jemo alitoka Dubai akakam, tukaanza saa kubrainstorm, tukaanza kufanya vitu different. Na ndio maana tumekuwa tukifanya reggae artists. Last year tulifanya 7 events za reggae. Hii mwaka tumefanya 2, but
Na hizo capacity ilikuwa ni how many people?
800.
800, eh? Na most of them zilikuwa zina get at least how many people?
800. Show ya kwanza tulifanya New Year's Eve ilikuwa full to the brim, tulikuwa karibu na watu 1000. Hiyo ilikuwa ni Steve Junior peke yake, ilikuwa New Year's Eve. I guess watu hawakuwa na place ya kwenda, so hiyo siku wakajaa. Tuliuza drinks zikaisha, tukaendea hadi drinks kwa gas station tuuze zikaisha. So kutoka hapo hata wenye venue wakaona shit, hawa si kumbe wanaweza pull crowd. Kutoka hapo tulikuwa tuna range ya 350. Saa zile tuko na show yenye si famous kama ya mtu kama Everton Blender, juu Mayangi hawajui Everton Blender.
Oh, okay.
Unaona, so ni wazungu na Makaribians ndio walikuwa wanatujazia hizo numbers. But sasa show pia ya Luciano hatukuwa na majenzi kwa hiyo show, ilikuwa ni Walami, Caribbeans na Wameki. Hiyo event ilikuwa out of like say 100% tulikuwa na 30% Kenyans. Hao wengine wote ni, so unaona hiyo ni market fit juu siwezi kuwa nafanyia wa Kenya peke yao event.
Oh. Yeah, hiyo ni poa.
Yeah, so capacity ilikuwa ina range between 350 to 800. Yeah, kulingana na msanii.
Okay.
Yeah.
Which ni poa, ni poa, ni poa kabisa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, na si ati ni chakula ya kila siku, ni once in a while una make do yako, unafanya ka project, unarudisha hiyo pesa kwa ka project hapa home, unaanza from scratch.
Yeah. 'Cause bado si bado unadu health nini zile
Yeah, health, yeah, saa sio saa ndio main business yangu, ndio main hustle.
main hustle.
So saa hii unaamka tu unaenda unaona wagonjwa wako wako poa, macaregivers wako wanafanya job vile inafaa. Yeah, unarudi tu home unakaa na watoi.
Oh. Okay, yeah.
Yeah.
But buda jo, shukran, shukran jo.
Nashukuru sana kwa kuwa umenicreatia time.
Umefanya tumelearn juu ya States.
Najua una list kubwa ya ma guests.
Ah, zizi. Mufurahia sana kusikia hizi maconversation, especially za Wakenya wako out there.
Yeah. Nashukuru sana.
Ukinini jo. Yeah, but I hope maybe next time nikikuja hizo area naweza taka sana ku attend reggae show yako.
Yeah. Come. Come, Joe, come. Come.
'Cause ase kuna wale tushaona, of course Everton Blender alikuwa hapa majuzi. Nani tena? Yeah, Luciano of course amekuja mara kadhaa.
Yeah, hata nimeona nakuja December 12 Luciano. Hopefully nitakuwa hapa, but siko sure.
Anarudi tena.
Anarudi. So hizo events zowanga fiti.
Yeah, amekuja mara kadhaa.
Alafu si hatuwekeangi watu mabarrier ni kama our film msanii. Tunawekanga hapo, unasalimia msanii kwa stage akiperform. Juu watu wana discipline kule. Ni rare sana kuona mtu amepanda kwa stage.
Kenya ndo unaoga na hizo.
Security inakuanga imewekwa fiti, tunakuanga na armed securities na securities wa kawaida. Alafu pia after show kama umebuy meza na nini, tunakupeleka kwa lounge, unakaa na msanii, unapiga picha. Ukienda home unaenda kama umeridhika kama fan.
Oh, okay, ina make sense, ina make sense, yeah.
Yeah, so ukiuza hiyo meza ujue unapea huo mtu package ya kupiga picha na msanii after event. Huwezi uzia mtu meza 600 ama 700 alafu akuje tu akunywe na atoke aende. Lazima feel special. So that's what makes difference between mtu akubuy ticket kwa mlango ama online. Because huyo atakuja tu ni regular ticket, atakuja tu aone show aende home.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Buda jo, shukran, shukran kabisa jo.
Shukran brother, nashukuru sana for your time.
Yeah, asante pia for your time jo.
Hopefully tutaifanya tena saa hii ukiwa ile area.
Yeah, 'cause nikikujaga huko ni waga lazima niongee na Wakenya nikiwa huko jo.
Kama unge na Wakenya huko.
Yeah, so
Pia uone last time ulienda New York, nilisikia ukisema New York, PA, Pennsylvania, East, kuja Northwest.
Yeah, nilikuwa east, I think nilikuwa east sana. Okay, although ni nini west? Si Texas ni west ama?
Ni Midwest, I think.
Ni Midwest.
Texas ni Midwest.
Okay, ni Midwest.
Dallas.
So nilikuwa, but nilikuwa mostly hizo places niliona mostly ni hizo za New York, Jersey, Delaware, Maryland, hizo DC.
Yeah, DC. Yeah, huko ni West Coast.
Hiyo drive. So this time nataka kuona the other side.
Yeah, ukuja kwetu, au ni East Coast, sorry. Kwetu, huko ni East Coast, kwetu ni West.
Huko ni east.
Ukikuja kwetu hata ukiingia kwa ocean hivi, maji ni baridi.
Yeah.
Maji inaweza kuua.
Oh, okay.
Cold water. Yeah.
'Cause this time nataka kuona kumake sure nimeona Cali, nione hiyo Seattle, nione a few places zile sijaiona.
Yeah. Oregon, tuingie Oregon, tuingie Las Vegas.
Nimeambiwa Vegas, yeah.
Yeah.
So yeah, nataka nicheck check hizo places, but yeah.
Wewe ukijipanga niambie nichukue off.
Sawa sawa, nitakushtua.
Nitakuchukulia off pia wewe feel home venye umenikaribisha.
Yeah, saa lazima, lazima, lazima. Yeah, so imekuwa ni episode 508. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?